Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye peke yake Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani kwamba huyu ndio mtume ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani ikawa ndio huda linas, ni muongozo kwa ajili ya walimwengu wote. Leo tumerudi hapa tu katika pande ya reri, upande wa Mukuru kwa Reuben, tusikie angalau maswali mawili matatu kutoka kwa Wakristo ambao wangekuwa nayo ya kuwauliza Waislamu. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Chris ama Isaiah,
Chris Isaya, asante sana. Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Ainjika swali ya leo ile ungependa kuwauliza Waislamu tuisikie.
Swali langu ni kulingana na msingi wa Kikristo, ukienda kwa Biblia Yohana 3:16, John 3:16,
3:16 ya.
Kwa maana jinsi hii,
Hebu mfungulie umuonyeshe vizuri asije akanene.
John 3:16, hiyo ndio misingi ya Kikristo, ya Ukristo.
Nataka aone msingi vizuri ya Ukristo. Alafu akainjika swali yake takuwa mzuri sana, angalau tupate na sisi.
3:16 mambo ni ya Yohana inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Naam. Aha. Aha. Bali ndio hiyo.
ndio hiyo sasa.
Aha.
Swali langu ni Mungu jinsi alipenda ulimwengu hadi akamtoa mwanao wa pekee, ili yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. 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 Asante.
Swali langu sasa ni hivi, nyinyi Waislamu mnamwamini kama nani? Maana Biblia inasema mwanawe.
Tunaamini nani?
Sasa mnaamini Kristo kama nani?
Kristo. Kristo tunaamini kama huyu. Manake umeuliza Kristo tunaamini kama nani? Samueli kurasa 282.
282.
Kristo tunaamini ni mtu aina hiyo. Manake na nataka umuonyeshe Samueli wa kwanza 2:10 fafanuzi yake hapo chini.
Ndio hiyo, angalia.
Nataka aone na macho yake. Maana ameuliza Kristo.
Usiende kwa simu, ndio hii.
Kristo ni neno linatokana wapi kwanza?
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania, mti wa mafuta, Asante.
Kwa
Kwa Kiyunani, kwa Kiyunani.
Kiyunani ni Kristo.
Unasikia, Kristo ni neno la Kiyunani linalomaanisha mpakwa mafuta au nabii. Yeah. So ukituuliza mnaamini Kristo kama nani, tunaamini Kristo ni mpakwa mafuta au nabii. So mtu yote anayeitwa Kristo ni nabii kulingana na Biblia namna inavyotueleza.
Na Biblia.
So Kristo linatumika na Wayunani. Kwa Kiebrania wanatumia neno Masihi, hawatumii neno Kristo. Hii ni lugha ambayo inatumika na mtu mmoja.
Na mie nina swali,
Wewe utauliza kesho tafadhali sana.
Turudi John, turudi pale pale, turudi
Naam.
Mungu alitoka wapi?
pale pale John 3:16. Maana ukirudi hapo na usome uteremke kidogo.
Naam. Wanake wewe umeuliza Kristo. Sasa ndio nataka ukuje kwa swali yako maalum ndio niende nayo.
Nataka tuendelee na nataka tuendelee, ule alisoma aendelee kidogo.
Naam. Naam. Naam.
Maana inasema hakumtuma. Hebu endelea kidogo.
Endelea mpaka ainjike swali yake because umeniuliza Kristo na ndio akaniuliza Kristo.
Hapa ujue hakuna Yesu. Usilete Yesu mahali hakuna Yesu.
Na ndio akaniuliza Kristo na nikamjibu Kristo ni nabii.
Endelea
Inasema hivi,
Rudia Yohana 3:16 uende mpaka 18 anapotaka.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Asante. Bali. Asante.
Inaendelea kusema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Naam. Bali.
hapo.
Asante.
Mungu hakumtuma mwana katika ulimwengu. Imesema mwana, sijasema nabii.
Naam. Huyu mwana ni nani? Ndio tuende na ufafanuzi mmoja.
Sasa tukirejea pale 3:16 inasema jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe.
Naam, akamtoa mwanawe wa pekee.
Sasa mwana
Huyu mwana wa pekee ni nani haswa? Jina yake nani ili tumjue ndio tuende na msururu.
ni Yesu Kristo.
Imeandikwa kwa hiyo haya
Iko wapi? Yani ni wapi ulipata hiyo ushahidi?
Mwana,
imeandikwa
Ulipata wapi ushahidi kuwa ni Yesu? Na mimi pia nipate ushahidi pale because
lakini si Biblia inasema, ama nifungue yangu?
rudia hata fungua yako Yohana 3:16.
Si Biblia inasema
Rudia Yohana 3:16.
hapo, hajasema ni Yesu.
Yohana 3:16,
Usiongeze maneno hapo.
sasa mwana ni nani?
rudia tu. Rudia tu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali kuna jina ya mtu yote yametajwa?
Sawa, sawa, wacha nitoke hapo.
Kabla hujatoka, angalia.
Sawa, ngoja kidogo, samahani.
Nataka tuende polepole ndio ili nifahamu.
Na tunajifunza.
Mimi nataka pia kujifunza. 22:18 kitabu cha Ufunuo Yohana inasema, namshuhudia mtu yoyote, mtu akiongeza maneno katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuongeza mapigo. 22:18. Ama unataka nikusomee?
Haina shida.
Unaona? Inasema mtu asiongeze. So ili mimi nisiongeze na wewe usiongeze, ulikuja na conclusion aje katika Yohana 3:16 ni Yesu anayezungumziwa? Conclusion ilitoka wapi? Where did you get the conclusion about this was Jesus whom the Bible was talking about?
Now let me challenge you. In the book of Exodus, the Bible says, biblical creation account. Now, and let's, in the beginning, creation story, hebu rudi kwa Mwanzo, is Exodus.
Exodus ngapi ngapi?
Mwanzo, first Genesis, inasema, na tukaumbe mtu kwa sura yetu akatawale viumbe.
1:26.
Na akatawale viumbe.
Nifungulie Mwanzo.
Sikiza vizuri. Na tukaumbe. We have the Trinity. The Father, the Son and the Holy Spirit.
Tutaenda huko.
Let confirm first of all.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Before tujaze mambo, let confirm first. 1:26 na umuonyeshe na macho yake.
1:26 mambo ni ya Mwanzo inasema, angalia huko.
Angalia hapo.
1 aya 26 iko hapa.
26.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Asante. So Mungu ndo anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, si ndio hiyo?
Sasa swali yangu ndio hii.
Naam.
Anasema na tumfanye, sio na nimfanye.
Naam.
Kumaanisha walikuwa zaidi ya mmoja.
Hata mimi ndio nilikuwa naona hivyo, lakini 27 hapo hapo, hebu angalia kama walifanya wakiwa wengi ama ni yeye alifanya.
Hapa twende hapo 27.
Hebu 27 hapo hapo hapo, uteremke hapo hapo 27, muonyeshe hapo.
Mungu anaongea anavyotaka yeye. Namna gani basi? Mungu, angalia vizuri.
Mungu
Mungu akaumba.
malizia.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ala, wakati ilifika ni kitendo kinafanyika. Nani alifanya?
Ni Mungu. Lakini tukirejea nyuma, lakini mbona mnahepa sehemu ya awali?
Mungu akaumba ama wakaumba? Sijale ndio naanza huko juu. Mwanzo amesema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, akatumia wingi. Sasa kwa nini wakati anaumba anaumba peke yake?
Hajasema na niumbe.
Kwani Mungu ni mwongo?
Sasa ashasema na
Ndio nasema amesema tuumbe, wakati kitendo kinakuja anafanya yeye peke yake.
sawa.
Hawa wengine walienda ranch ama yalikuwaje?
Do you believe in Trinity?
Walikuwaje?
I don't believe in Trinity because there is no any teaching of Trinity.
So I believe in Trinity.
Qur'ani inanikataza mambo ya Trinity. Qur'ani 5:73.
Angalia hapo.
You don't believe in Trinity because Trinity is the faith came with these people we call the Roman.
Let me ask you.
Utatu umekuja na Warumi. Na that's the fact.
Let me ask you the question. Do you believe in life after death?
Hiyo nitakuja baadaye. Wacha kwanza tumalize Trinity.
Usirukeruke.
5 5:73 Quran.
Sawa.
Ujue John 3:16 hatujamaliza bado, tuko hapo hapo.
Sawa,
5:73 Qur'ani.
Inasema hivi. Kwa hakika wamekufuru.
Nataka uangalie hapa Qur'ani. Trinity si tumekatazwa kabisa katika Uislamu.
Ndio hii, usiangalie kando, ndio hii. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndio watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Kwa hakika. Malizia. Unasikia, si tumekatazwa, tunaambiwa they have come disbelievers, wale ambao wanasema there is Trinity, ati Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
nyinyi hamnielewi kabisa.
Sikiza kulingana na nini yetu, na ndio nataka nikuelewe unasemaje
Hatujasema kuna Mungu watatu. Hatujasema hivyo. Tumesema kuna Trinity.
Trinity? What the
The Father is God himself. The Son ni Yesu mtoto wa Mungu. And the Holy Spirit. Na Biblia inasema niliwatumia Roho Mtakatifu ikawaongoze. Na sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu ambayo tunapewa na Mungu, si mwanadamu.
I don't have any problem.
Sisi Mungu, we have one God.
Nataka kwanza tuende polepole.
Hatuelewani.
Kama wewe uko na Mungu moja, Trinity inakujia wapi?
Ni Mungu mmoja.
What is the meaning of Trinity? Hebu fafanua.
The meaning of Trinity is the Father, which is God, the Father, who has the Son. Unajua mwanzo kulikuwa na dhambi. Kulikuwa wanachinja kondoo, wanasafisha dhambi.
Goja kabla hujaenda sana. Do we have any biblical proof that we have Trinity? Because Trinity ni utatu mtakatifu. That are three gods. Sawa? Do we have any proof in the Bible that we have Trinity God?
I think you can learn in the book of Philippians 3:14.
Do we have any verse? 3:14 wa Filipi 3:14.
Haya, ngoja tuangalie 3:14. Tuseme Mungu ni watatu.
Philippians.
Because tunataka tupate ushahidi, hatutaki ile mambo ya Shakahola ijirudie tena. I don't want the repeat of Shakahola massacre. No.
Unajua na hatutaki mambo ya kukufuru.
Wa Filipi.
Yeah.
Wa Filipi.
Yeah.
Wa Filipi ngapi?
Because kama kuna mtu angekuwa amefundisha 3:14 wa Filipi.
3:14. Wa Filipi 3:14.
Alafu tunarudi hapo kwa Yohana tumalize tuingie kwa swali lingine.
Nakaza mwendo.
Na
Wa Filipi 3:14 eh. Nakaza mwendo. Nifikirie nyuma. Sorry.
No.
Nifikirie mede ya
No.
sio hiyo.
thawabu ya mwito mkuu.
16, 16, 3 6.
16 3:16 wa Filipi.
Lakini hapo tulipofika tunaenda katika lililo hilo
No.
imeisha.
Ile inasema I can do all things through Christ who strengthens me.
No, sio hiyo.
I think
I don't know the verse, but tulikuwa tunazungumzia Mungu 12:28 kitabu cha Marko.
Sasa wewe ni msomi ya Biblia. 12.
28 Marko.
Mambo ya Mariko 12:28 inasema. Angalia huku babu.
Acha afanye research yake.
naangalia pia mimi.
Acha angalie.
Mimi pia naangalia Biblia.
Apige research yake tu, hakuna wasiwasi. Hapa tuko free.
Unafanya research kwa kiwanja.
12:28 tusikie.
Inasema hivi, research inafanya nyumbani.
Aha.
Na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Aha. Aha. Yesu amekuja akaulizwa na one of the watu ambao wamesoma, anamuuliza katika amri zote za Mungu ni ipi iliyo ya kwanza? Sikiza Yesu anajibu amri ya kwanza ni gani?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Aha. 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 Eh. Allah, kumbe Yesu wakati aliulizwa hakusema ni Trinity. No. Jesus answered, our God is just one God. So Yesu hakusema ni Trinity, and that is the Islamic monotheism, the oneness of God. Waislamu ukimuuliza usiku anakuambia Mungu ni mmoja, ukimuuliza mchana Mungu ni mmoja, na Mungu habadiliki, anabaki ni mmoja. Ukimuuliza Muhammad ni nani, anakuambia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na habadiliki, atabaki mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka kiama ifike. So Yesu alipoulizwa, anaulizwa Mungu, anaulizwa amri ya Mungu, amri ya kwanza ni gani? Yesu anasema amri ya kwanza ni kwamba mjue Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuja naye ametangaza Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu. Musa akatangaza Mungu ni mmoja. Warumi walipokuja ndio wakatangaza Mungu ni watatu. So hiyo ni imani ya Warumi, sio imani ya manabii. Manabii wote walitangaza Mungu ni mmoja. Hakuna nabii aliyetangaza Mungu ni wawili. 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
6:4 Kumbukumbu la Taurati inasema, sikiza Musa anasema.
Sikiza Musa anasemaje kuhusiana na Mungu ni wangapi? Manabii wote wanakubaliana Mungu ni mmoja, lakini alipokuja Warumi ndio wanasema Mungu ni watatu. So this is the faith of Romans. Sikiza vizuri.
6:4 inasema,
Na ungekaa hivi kidogo ingekuwa smart zaidi. Hapa hivi karibie tu.
huyu ni Musa. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja,
Sikiza Israeli. Bwana Mungu wetu. Ala, Musa alipokuja naye anatangaza Mungu ni mmoja, hakutangaza Mungu ni wawili.
kama ni watatu.
Na mimi pia naomba pia mimi mnipe nafasi.
Muhammad alipokuja nakupa nafasi, usiwe na wasiwasi, ili ucontradict akina Yesu, utuonyeshe Yesu muongo anasema Mungu ni mmoja, hajasema wawili.
It's not a contradiction.
Hebu sikiza 112 anza moja.
Sema, angalia hapa, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naye Muhammad alipokuja akasema Mungu ni mmoja. Musa alipokuja Mungu ni mmoja. Yesu alipokuja Mungu ni mmoja.
Sikiza, sikiza.
Haya, sema sasa.
Haya, leta.
Unajua yale mnanihubiria, mimi sijasema Mungu ni wawili. Mimi nataka mjue Yesu ni mwana wa Mungu ambaye, sikiza, wacha niwasomee.
Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
Listen to me.
Haya.
Na mimi wacha niwasomee yangu. But after he had considered this,
Haya, gani ngapi ngapi?
Ngapi ngapi? Tunataka watu wajue, hatutaki vitu ambavyo zinasomwa ambayo watu wajue.
Kiswahili. Kuna wengi hawajui Kizungu.
We need the verse, the book, which book is that and
Haya, ngapi ngapi?
Tunasoma in the book of Matthew
nini? Matthew
Matthew ngapi ngapi?
chapter 1
Moja.
verse 10, verse 20.
Aha.
Verse 20.
Haya, 1 verse 20.
Haya.
But if he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid. Take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from Holy Spirit. Sasa tunaongelea mambo ya Holy Spirit na Biblia haidanganyi. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins.
He will save his people ambao ni sisi.
No, not us.
Sisi His people.
His people.
Ambaye ni mimi, sawa.
Not all people. No, not you. We will see who is his people.
Me, my foundation is Christianity.
Usijijazie kabla huja nini, because my friend, I need to go with the one flow.
The word Christian, wakati uliongea mimi nilikusikiza.
Wacha tuende kwa flow moja. Kwa sababu wewe what you
Sasa wewe nisikize, ni wakati wangu basi.
aya, lakini usidanganye because Biblia inasema na alaaniwe muongo. So usijiweke hapo
Sasa mimi unanilaani. Na Biblia inasema alaaniwe mtu atakayekulaani na abarikiwe yule atakubariki.
Usilaani nini because unaingiza
Sasa sikiza basi.
Huyu ni Ibrahim ameambiwa,
kitu hakuna.
Sikiza basi.
sio wewe.
Nataka point yako.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu.
Haya, twende.
Yeah, sisi ni uzao wa Ibrahimu.
Point yako ni gani?
Sasa sikiza basi. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. Ilifanyika ili kutimiza maagano ya Mungu.
Where is the point?
Sikiza.
Point yako ndio nataka.
Sasa sikiza. They will call him Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary as his wife. But he did not consummate their marriage until she gave birth to a son, and he gave him the name Jesus. So, si umeelewa?
Nimeelewa hivi.
The Holy Spirit.
Kwanza sio Mungu ata conceive through Holy Spirit. Holy Spirit ni nguvu za Mungu. Kwa maana ngoja ndio nataka Trinity mimi siamini because hakuna kitu kama hiyo.
Sasa ulikuwa unakataa mambo na Trinity.
Nataka tuende pole pole.
Sisi hatujasema Mungu ni wawili.
Ngoja kidogo, nataka tuende pole pole. Sitaki tukimbie, usikimbie.
Ni wewe umesema, sio watu wengine, sisi
Mimi sijasema, yeah.
My friend, you are diverting the nini, una divert tukianza kuongea program.
wenyewe.
Kwa nini?
We are on Trinity.
Tumetoka kwa Trinity ukasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa let us deal with Jesus if he is the son of God.
Yeah.
Kwanza tumalizane na hiyo ndio turudi kwa Trinity.
Yeah.
Kwa sababu Trinity tukiingia tena unarudi kwa mwana wa Mungu.
Sawa.
Huyu Yesu aliyembeba kwa tumbo ni nani?
Si, ama nirudi nyuma. Si nimekuambia ni malaika, malaika alitumwa kupitia kwa Miriam was a virgin lady.
Ni Mariamu.
Sasa ni mambo ilifanyika ili kutimiza mipango ya Mungu iweze kutimia.
Sina shida, ndio nataka nielewe.
Na alizaliwa kwa mfano wa mwanadamu.
Sina shida, ndio nataka kwanza nielewe. Huyu aliyebeba mimba si ni Mariamu?
Yeah, sijakataa hilo.
Asanti. Amepata hiyo mimba kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Asanti. Roho Mtakatifu maanake uwezo wa Mungu, ama sivyo?
Naam.
Asanti. Mungu anazaa.
Sasa hiyo ni mambo ya kiroho jameni.
Ndio nataka nijue, iwe ya kiroho iwe ya kimwili. Je, does God give birth?
You are contradicting yourself. This is the things of the Holy Spirit.
Iwe Holy Spirit iwe nini, Mungu anazaa. Ndio nataka nijue ili awe na mtoto, kwa sababu ninachojua kinachokuwa na mtoto kinazaa. Ama tuache hivyo, wacha nikuje in short term. Mariamu akimuona Yesu atamuitaje?
Ni mwana Miriamu ni mama wa Yesu.
Akimuona Yesu atamuitaje?
Mwana wa Mungu.
Ala, kumbe sio mtu. Na nani alinyonyesha Maria? Nani alinyonyesha Yesu?
Si ni mamake? Kwani wewe ulinyonyesha na
Ni mamake. So Yesu akiona Mariamu atamuita mama?
mama ni mama. Sikiza.
Atamuita mamangu au sio mamangu? You know, you can lie people sometimes, but you cannot lie people all the time.
Ni mamake. Ni mamake. No, listen to me.
You know, the foundation of something, ukianza na foundation ya uongo utafika mwisho.
Listen to me. Listen to me.
Nataka ndakureason, lakini wewe hutaki kujibu ili watu waelewe.
Listen to me.
Usihide watu. Hii kitu tuliletewa na colonization na imefika mahali watu wamechoka nayo because ya uongo.
Listen to me.
Ndio nataka tuelewe.
Listen to me.
Kama Mariamu amenyonyesha mtoto, maana yake akiona huyo mtoto akicheza na wale watoto wengine, ataambia mwanamke wako naye ule ni mtoto wa?
Sasa listen to me carefully. Miriam and Joseph hawakumeet ile normal.
Mimi siko kwa Joseph, hata sijataja Joseph. Nimeuliza hivi, does Mariamu have a son? Does Mary have a son?
Of course yes.
So Mariamu akiona Yesu anajua ni mtoto wa?
Wake.
Na Mungu akiona Yesu anajua ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Mungu akiona Yesu anajua ni mtoto wa nani?
Ni mwanawe. Sikiza nikwambie.
So goja kidogo, goja ndio nataka tuelewe.
Hata wewe una baba mbinguni na una baba mzazi.
Asina shida, ndio nataka tuelewe. So Mariamu na Mungu wamepata mtoto
Mariamu na Yusufu. Unajua wewe unaruka.
Sasa umerudi kwa Yusufu. Angalia, ndio nataka tuende tuelewane, ndio hata sijatoa andiko.
Unajua wewe unaniruka. Mimi nasema wewe una baba wa mbinguni na una baba mzazi.
Naruka wapi? Mimi sina baba wa mbinguni.
Ni baba yako mbinguni ni
Mimi nina muumba, nina Mungu aliyeniumba.
na ndiye mzazi wako baba wa
Mimi sina mzazi wa mbinguni, kwa sababu Mungu sio mzazi wangu. Mzazi ni yule amenizaa. Mungu ni muumbaji, ameniumba. Mimi ni kiumbe cha Mungu, mimi sio mtoto wa Mungu.
mtu ana wazazi wawili.
Kabla tujakuja kwa watu, tumalize hapa kwa Yesu, kwa sababu kuna kitu naona una hide.
Sisi ni wana wa Mungu.
Wewe kuna kitu una hide.
Sawa.
So unataka kutuambia Mariamu na Mungu wamezaa mtoto mmoja, si ndio?
Nimesema Miriam na Yusufu, don't contradict the Bible.
Oh, so sio Mungu.
As it is, God is the spiritual father.
Unajua mwalimu alituambia Yusufu hakulala na Mariamu.
Ni hivyo ndo nimesema.
Itakuwaje mtoto wake? Itakuwaje Yesu mtoto wa Yusufu?
Sasa Yusufu ni baba wa kidunia, baba wa ulimwengu. Jinsi mimi niko na baba mzazi wa ulimwengu.
Wacha tumalize hii maneno. Je, Mariamu si anajua vizuri mahali alitoa huyo mtoto? Mariamu na wewe na mimi, nani anajua huyo mtoto zaidi?
Ni Mungu anajua. Hata Miriam mwenyewe hajui.
Yaani mama hajui mtoto alitoa wapi.
Huyu kuna kitu anaficha.
Mambo ya kiroho, mambo ya kiroho achana nayo.
Ngoja, iwe ya kiroho, aliyeteremkiwa na malaika. Wewe ulikuwa hapo malaika akiteremka?
Imeandikwa.
Ule aliandika alikuwako?
They were inspired by the Holy Spirit.
Wao wakiwa ngoja, wakiwa wanaelekezwa na Roho Mtakatifu na aliyepatwa na tukio lenyewe, nani anaweza jua zaidi?
Walielekezwa na Roho Mtakatifu. Walioelekezwa na Roho Mtakatifu.
So Mariamu pia hajui.
Mariamu hajui.
Mungu ndiye anajua.
Kama Mariamu hajui inaonekana basi hata yeye hajielewi. Hata wewe utajuaje kuliko mwenye alibeba mtoto?
Niulize swali next.
Kabla hujauliza swali, huwezi enda swali next kabla hii tumefunika.
Sawa.
Na hii ndio problem inakuja katika dini yako ya Ukristo, kutaka kufunika ukweli ili usijulikane.
Niulize maswali. Niulize maswali nikujibu.
Hauwezi kuuliza swali ingine kabla tujamalizana na hii.
But hiyo sio swali.
Unaona? Because umeona imefika mwisho, sasa ndio unaruka. Tumesema anayejua mtoto zaidi ni mama.
Ni mama.
So aliyekukujiwa na huyo Roho Mtakatifu ni mama. So Mariamu siku moja angesema huyu mtoto babake Mungu.
Hiyo swali haina uzito.
Lakini kama Mariamu hajasema hivyo, wewe ni nani umwekelee Mariamu mambo hujui? Kwa sababu wewe hauko wakati hiyo.
Hiyo swali haina uzito. Hiyo swali haina uzito.
Oh, so swali ya kusema Mariamu ni
Mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho, hapo mambo ya kiroho kama hiyo.
kwani wewe uko na roho wewe?
Hii mambo ya kiroho hatuwezi chezea.
Ndio nataka nijue wewe uko na roho wewe?
Mambo ya kimzaa mzaa kwa roho
Ndio nataka nijue wewe uko na roho?
Una roho.
ninayo. I'm inspired
Unayo.
Uko na roho?
by the Holy Spirit.
Asante.
Uko nayo eh?
Yeah, ni
Ndio tatizo, ndio hatuelewani kwa sababu uko na roho.
Tuelewani.
9:7 Hosea.
9:7 tuelewane.
Tuchukue swali lingine. Kumbe ndio hatuelewani kwa sababu uko na roho.
mambo ya kiroho si ya
Haya.
Ni mimi nishajua uko na roho, ndio hatuelewani. 9:7 Hosea.
Ndio tumejua si ya kimchezo.
Kwa sababu sisi hatuna roho na wewe kwa sababu uko na roho ndio hatuelewani.
Hizo nakwambiaje?
9:7 Hosea, tusikie hii roho ako nayo namna gani?
Inasema hivi, wacha tumjibu mwenye roho. Inasema hivi, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Huyu
Naam.
nabii ni mpumbavu. Huyu mtu mwenye roho
Ule mtu mwenye roho kama kaketu amekuja akasema yeye yuko na roho, ndio hatuelewani. Huyo mtu mwenye roho,
ana wazimu.
ala, kumbe Biblia inasema ukisikia mtu akitembea akikwambia na roho, sio kutaka kwake, kuna mahali kumechanganyika.
Kumbe tunaongea na wazimu.
Ni 9:7 kitabu cha Hosea.
Hosea soma.
Kwa sababu hawa watu ndio wanakuja wanakuambia ati ndakuombea, mimi naongeanga na Mungu yeye peke yake.
Biblia inasema usikae katika vikao vya mzaha.
So
Unaona sasa imekuwa kikao ya mzaha.
na ndio hatutaki mzaha, tunakupa nafasi, hatutaki mzaha, usaingiza mzaha mambo ya Mungu, pumzika na roho.
Ndio maana hataki mzaha. Wewe enda.
Kama uko na roho weka na roho yako. Karibu kaka.
Mwenye roho ni
Karibu kaka, ulikuja kitambo sana na mimi najua leo uko na swali. Mimi najua uko na swali. Pumzika hapa. Yaani ukweli inauma, lakini ndio shindano hivyo eh.
ndio hiyo sasa.
Usiwe na wasiwasi. Hata sisi tulinini sana. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Wananiita Shem.
Shem. Ai! Shem jina kubwa sana. Mimi Salim Muislamu.
Na mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo, asante sana. Dhehebu gani hivi?
Nilikuwa nakuuliza juu ya hii Krismasi.
Ulikuwa unauliza Krismasi. Aha.
Na mimi ni MSDA.
Wewe ni MSDA. Kanisa imeanzishwa na mwanamke akiitwa Ellen G. White, akasema dunia inaisha, haikuisha.
White, Gabriel White.
Wakashikana na Mike Miller, wakaendelea hivyo hivyo. Kweli uongo ama hujasoma hiyo?
Ni ukweli.
Ni ukweli. Si mimi najua historia yote ya SDA nimeipitia pitia. Sijamalizia malizia lakini naipitia pitia.
Ni kanisa mama.
Manake tena iko pale Michigan, America. Ni kweli headquarter? America, na Yesu hakukanyaga Amerika. Swali yako injika sasa. Krismasi iko na nini? Mimi najua nyinyi hamsherekei Krismasi. Krismasi iko na nini?
Na nyinyi mnasherehekea Krismasi.
Sisi Waislamu
Sisi hatutambui Krismasi juu hakuna.
wa SDA hawatambui Krismasi. Anauliza kama sisi Waislamu tunasherehekea Krismasi. Kitu ya kwanza, sisi Waislamu hatusherekei Krismasi. Krismasi ni watu wanadai vitu ambao hakuna. Inaitangwa innovation katika dini, yani ni vitu ya kuzua ama bidhaa. Ni vitu ambao havina ushahidi, ni vitu vya kuongezea ongezea. Because wanakuambia Yesu amezaliwa 25 December, tena amezaliwa usiku. Sijui nani alikuwa akarekodi ni usiku, alafu akarekodi ni saa 6 ya usiku, sijui nani huyo. Kisha wanasema ametazaliwa 25, hakuna any proof.
Ima kwa Biblia hakuna proof, kwa Qur'ani hakuna proof kuwa Yesu amezaliwa 25 December, hakuna. Na pili, sisi Waislamu hatusherekei birthday za manabii, hatusherekei. Hakuna birthday ya nabii yote sisi tunasherekea. Hatusherekei birthday ya Nabii Musa, hatusherekei birthday ya Nabii Musa, Ibrahimu, Yesu wala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatusherekei kwa sababu ni kuzua katika dini, na sisi hatuzui. Maanake hakuna kitu imeambiwa mfanye hivi hatufanyi. Kitu ambao manabii hawakufanya hatufanyi. Kwa mfano, Yesu katika maisha yake yote, hasa ikisherehekea Krismasi.
Yesu, hapana.
Maisha yake aliishi duniani, ashaisherehekea Krismasi?
Hapana.
Wanafunzi wa Yesu 12 kuna wakati walisherehekea Krismasi?
Hapana.
Sasa kama hawakusherehekea, wewe unasherehekea ni nani? Hizo ni vitu hakuna. Alafu kwa ushahidi mdogo ambao uko kwa Biblia, kuna tukio lilitokea katika 25 December ambao haijulikani ndio watu wanasherehekea au ndio nini. 52:31 Yeremia, sisi hatusherekei.
Hapo. Kitabu cha Yeremia 52 aya 31 inasema ndio hii.
Lakini tuna 31 kuna tukio lilitokea. Sikiza habari.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Naam. Asante. Sikiza vizuri, katika mwezi wa 12 ndio watu wanaita Disemba,
siku ya 25 ya mwezi,
Tena ni siku ya 25 ya mwezi na ndio watu wanaita 25th December.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Unaona ile ushahidi iko katika Biblia ni 25th kulitokea kisanga ambao mwizi akatolewa gerezani. So wale watu wake wakasherekea. So ukiona Mkenya labda anasherekea huyu mwizi kutolewa gerezani, lakini sio kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu katika recording venye nimekuambia Qur'ani haijataja siku maalum aliyozaliwa Nabii Isa ibn Maryam, wala Biblia haijataja siku maalum aliyozaliwa Yesu mtoto wa Mariam. So hakuna kusherekea na hakuna ushahidi wa kusherekea vitu kama hiyo. Na ndio unaona watu kama tuseme watu kama Wachina, watu wengine ambao hata waamini mambo ya dini, unaona wanajua hii mwezi ya Krismasi ndio mwezi mzuri ya kuuza miti, wanakatakata miti, wanarembesha, wanaenda kuuza, wanaingia sokoni. Watu wa kokokora ukiangalia ule mtu mnamuita sijui, naona mnaweka kimzee kinaitwa ati Father Christmas, na sijui ni nani. Hata mnafaa mjiulize hivi vitu vimetoka wapi? Kinavaa mandevu hivi Father Christmas. Father Christmas maana yake ni baba wa Christmas. Na ukisema baba wa Christmas maana yake ni baba huyo mtoto. So ule anaambiwa ndio babake Yesu kwa sababu anaitwa Father Christmas, sio Mother Christmas. Lakini hamjui hizi ni mambo ambazo hazina msingi na hakuna haja ya kusherekea. Na nyinyi kama SDA hamsherekei, mmefanya vizuri. Ile kitu mmebakisha ni shahada. Mnasema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Mkubali Mungu ni mmoja na mkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio muingie peponi. Manake ukifa katika hiyo hali pia ni kugumu. Swali ya pili leta.
Hakuna ingine.
Una swali ya pili?
Niulize swali kwa niaba yake.
Tulia kwanza.
Please tafadhali.
Tulia kwanza. Wewe nimeona swali yenyewe hauna. Swali yenyewe hauna. Tulia kwanza. Swali yenyewe nimeona hauna. Hauna swali wewe?
Ana lolote huyu.
Mimi na swali moja nadhani naweza nikakuuliza. Kwa mfano, wewe umesema ni SDA, si ndio? Unaenda Seventh Day Adventist Church, ya maana yake unaenda Jumamosi, si ndio? Je, katika Biblia kuna mahali andiko inasema watu waabudu Jumamosi? Maanake kuna Wakristo wengine mimi nawajua hapa ni watu wa Jumapili. Na wewe unasema ni mtu wa Sabato, maanake unaenda Jumamosi. Je, katika Biblia kuna verse iko very clear watu waabudu Jumamosi, a verse with a clear evidence? Kagua katika Biblia yako ya simu. Fanya fanya research. Wewe ukipata uniletee. Sawa eh? Na usihepe, isiwe ndio kuhepa.
Nani ana
A clear verse, kwa sababu watu wa Jumapili hapo wananisumbua sana.
swali lingine?
Wao nao wanasema Jumapili ndio inafaa na wewe unasema Jumamosi. Sasa nataka uniletee clear verse katika Biblia inayosema watu waabudu Jumamosi peke yake. Hiyo nataka uniletee. Wapi ukaka? Karibu. Nani wewe ako na swali hapa? Maswali nakuja. Dada karibu. Mrembo karibu. Karibu mrembo, wala usiwe na wasiwasi. Sikiza basi. Wanakuita nani kaka? Mimi wananiita Salim, Muislamu lakini.
Mi naitwa Johnston.
Johnston. Tena jina kubwa sana hiyo Johnston. Johnston. Na wewe Johnston dini gani hivi?
Mi sina dini.
Yaani we hauna dini. Ai. Na unaona ni muhimu tumekuja hapa kwa sababu hatungejua kama kuna watu hawana dini bana. Kwa nini unakaa bila dini bana? Mbona usichague Uislamu?
Ni kama muda wangu wa kuokoka hujafika.
Kwanza kuokoka hakuna. Hapa duniani hakuna mambo ya kuokoka. Kama unasubiri kuokoka hapa, huwezi kuokoka. Kuokoka maana yake nini? Kuokoka inatokana na neno ambalo ukisema kuokoka maana yake kuokolewa kwa jambo fulani. Kwa mfano, reli imepita hapa, hii train ikakuja maybe ika lose control ikagonga watu, lakini wewe hukugongwa na ulikuwa miongoni mwa pale, ukaokolewa na watu haraka haraka, maanake wewe umeokoka.
Nimeokoka.
Lakini ukiwa hapa duniani hauwezi kusema nimeokoka kwa sababu bado haujakufa. Ukafufuliwa, ukasomewa mashtaka yako na Mungu, ukajulikana kama wewe umefaulu au hujafaulu. Ni sawasawa mtoto ako class 7 na anasema mimi nimepita mtihani wa class 8. Huyo mtoto kichwa yake iko na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa anafanya vizuri class 7, akiingia class 8 afanye mtihani anaanguka. Ama hujui hivyo?
Najua hivyo.
So unasema umepita wakati umefanya mtihani na ukaona result.
Result.
Sasa huwezi kusema umeokoka na tuko na wewe hapa duniani. Hiyo nao ni uongo. Kuokoka ni siku ya mwisho. Qur'ani 21, Qur'ani 2:21. Kuokoka siku ya mwisho.
2:21 inasema,
Muonyeshe aone. Sio hapa.
enyi watu, muabuduni Mola wenu
Enyi watu, hapa duniani tunaabudu Mwenyezi Mungu.
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Ili tupate kuokoka. Kuokoka ni umo mbele mbele, sio hapa.
Mbele mbele.
Biblia nayo inasemaje?
Petro,
Petro wa kwanza 1:5. Muonyeshe, nataka aone.
angalia hapo.
Kuokoka sio hapa my friend.
Ati nimeokoka.
Hapa utasemaje ati nimeokoka bana?
Hiyo uongo. Hiyo ni uongo.
Na kesho utateleza, kesho kutwa hivyo hivyo. Sisi wanadamu tumeumbwa tunafanya dhambi, lakini mbora wanadamu ni yule anayetubia kwa Mola wake. Lakini huwezi linga ukiwa hapa duniani ati wewe ni mtakatifu ama ni mzuri. Hata hii mambo naona mnaandika kwa kanisa ati Saint Francis, sijui Saint Mary, hiyo yote ni uongo. Saint maanake ni mtakatifu Mariamu, mtakatifu Paulo. Utahitaji binadamu mwenzako mtakatifu? Mtakatifu ni Mungu. Binadamu anaweza teleza akafanya madhambi. Ala, wewe utahitaji binadamu mtakatifu? Alafu angalia, ni kama huyu hapa Vatican, si anaitwa Papa Mtakatifu? Na juzi ametuambia wanaume waozeshwe wanaume kwa wanaume, na bado ni mtakatifu huyo.
Ndio.
Sasa nyinyi wacheni mchezo. Sikiza habari 1:5.
Inasema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Sikiza vizuri, hapa tunalindwa na nguvu za Mungu hapa duniani.
kwa njia ya imani hata mpate uokovu
Tena kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Unasikia? Wokovu ni wakati wa Hauwezi kusema umeokoka na uko hapa.
Wa mwisho.
Hiyo utakuwa unatudanganya. Wewe kama umeokoka usiishi hapa duniani, wewe enda uishi huko kwa hewa. Hapa utuachie sisi wanadamu. Manake hapa tunafanya dhambi tunatubu kwa Mungu. Manake wanadamu ndio hivyo, unateleza. Na ndio tumeumbwa wanadamu. Lakini mbora wanadamu ni yule anayejizuia na anajaribu kufanya matendo mazuri kwa kila wakati. Nanipata vizuri eh?
Ndio.
Injika swali.
Swali langu ni
Itafika, ongojee, hajafika.
mimi venye sijaokoka na
Hiyo ya kuokoka kwanza ondoa. Wewe lete swali yako bila kuokoka.
okay, mimi venye sina dini eh? Lakini naamini kuna Mungu.
Wewe unaamini kuna Mungu?
Mbona mnibadilishe nikuwe Muislamu?
Mbona tukubadilishe ukuwe Muislamu? Kitu ya kwanza, sisi sio sisi tunakubadilisha ukuwe Muislamu. Anayesema ukuwe Muislamu ni Mwenyezi Mungu. Sikiza Qur'ani 2:138. Kwa nini tunamwambia awe Muislamu? Sikiza kwanza, Mungu ndiye anasema.
Tukwambii.
Anasemaje Mwenyezi Mungu? Nataka usongee hivi tu ndo au munini vizuri.
Angalia hapa.
2:138 Qur'an.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Kwanza sisi tunakuambia ukuwe Muislamu kwa sababu Uislamu sio sisi tumetengeneza. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye amepamba watu na Uislamu. Malizia.
alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Unasikia Mungu ndiye anaambia watu wakuwe nani?
Waislamu,
Kwa sababu Uislamu ni Mungu amepambia nani? Wanadamu.
wanadamu.
Sikiza Mungu anasemaje 5:3 Qur'an.
5 aya ya 3 inasema, angalia huko
Yaani sisi tunakufikishia yale Mungu anayoyataka.
Ukisilimu hiari yako, ukikataa hiari yako, hatukulazimishi.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Ala, na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini
yetu.
Kwa nini Mungu anatupendelea Uislamu uwe dini yetu? Tena Mungu anasemaje? 302 Qur'an.
302.
302.
Haya, angalia hapo baba. 302. Angalia hapo 102 ndio hii. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mumekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu wala msikufe Angalia, Mungu anatuambia msidhubutu kukufa isipokuwa mmekuwa Waislamu.
Waislamu.
Wewe unajua siku utakufa?
Sijui.
Hata mimi sijui, ndio nikawa Muislamu kwa sababu Mungu ananiambia nisikufe isipokuwa nimekuwa Muislamu. Sasa nikiwa Muislamu nitapata faida gani nikiwa Muislamu? 43:68 Qur'an.
43 68 inasema.
68 Qur'an.
Angalia hapo.
Sikiza vizuri Qur'an namna inavyokuwa.
43:68
Na ndio unaona tunatoka huko kote kukuambia ukuwe Muislamu kwa sababu ya faida hizi.
Inasema hivi. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Tena Mungu anatuita waja wake walio wazuri.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Tena hatutakuwa na hofu siku hiyo, ni siku ya Kiyama wakati waja wanafufuliwa,
wala hamtahuzunika.
Wala hatutakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili.
Asante.
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Unasikia, ukiwa Muislamu unaambiwa ingieni paradiso. Wazungu wanasema paradise au peponi au janna. So ukiwa Muislamu na ukafanya vitendo vizuri unaambiwa ingia paradise. Hiyo ndio sababu tunakuitia ukuwe Muislamu ndio uende kuingia paradise. Kuwa Muislamu ni faida yako mwenyewe, sio faida ya mtu mwingine, ni faida yako na nafsi yako.
Ndio, nimekubaliana na nyinyi.
Uko tayari kuwa Muislamu kwa hiari yako?
Sasa siko tayari.
Sasa hii hauko tayari.
Siko tayari.
Hauko tayari. Sasa na sisi hatuwezi kukulazimisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Qur'ani 2:256. Nataka uangalie Qur'ani, kila kitu inakuwekea.
Hatukulazimishi. Mungu amesema tusilazimishe.
Muonyeshe vizuri.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Malizia.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Malizia.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu.
Unasikia? So wewe kama yani unaambiwa hakuna kulazimisha mtu aingie katika dini. Kwa nini? Kwa sababu ukweli uko wazi na uongo uko wazi. So ni upon you. Wewe ukubali, mimi nataka niende motoni, mimi nataka niende paradise. Kama unataka kwenda paradise, unasilimu, unafanya vitendo vizuri, na ndio umeahidiwa utaingia paradise. Kama we hautaki, basi it's up to you. Sisi hatuwezi kukulazimisha. Kazi yetu ni kukufikishia. Sisi tusaandikiwa thawabu kwa ajili ya kukufikishia, tumekufikishia kwa sababu Qur'ani imetuamurisha tukufikishie ujumbe. Kazi yetu tumekuja tumekufikishia vyenye Mungu ameamrisha tukufikishie. Isije siku ya Kiyama Mungu, kwa sababu hadhurumu watu, hadhurumu nafsi Mwenyezi Mungu. Ukisimamishwa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu ukaulizwa fulani bin fulani, wewe kwa nini haukuniamini mimi Mwenyezi Mungu? Hakukupita watu wakakueleza kunihusu, utasema walipita, lakini wewe ulikataa. Basi Mungu atakwambia sikudhurumu, wewe ndio ulichagua motoni, basi ingia.
Jikia jikoni.
Unaona, so kazi yetu tumefanya. So ni wewe umeamua tu mahali unataka kwenda. Sawa?
Nimwambia bado mimi naamini Mungu yuko.
Kuamini Mwenyezi Mungu yuko na bila kuwa Muislamu bado hujapata tiketi ya kwenda peponi. So lazima uwe Muislamu, kwa sababu kuingia peponi lazima uwe Muislamu, ndio Mwenyezi Mungu ameweka hizo ahadi. Umenipata vizuri eh? So kuamini Mwenyezi Mungu, hata shetani anaamini Mungu yuko. Sawa eh? Si ati shetani anaamini Mungu yuko, shetani anaamini vizuri Mungu yuko. Lakini inategemea kama umekuwa Muislamu. Muislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri za Mungu. Mungu anasema uabudu mara 5 kwa siku, unaabudu. Mungu anasema ufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ufunge kitu inaitwa saumu, unafunga. Kwa nini? Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ndio unaingia paradise. Bara vizuri? Karibu sana kwa Uislamu. Sawa eh? Karibia kaka.
Nafasi ya kwako.
Sana ukiwa nje.
Nauliza swali kidogo.
Kabla hujauliza swali, mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Naitwa Zakaria.
Zakaria, Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo tu.
Asante, njika swali yako ya leo.
Naona mnaongelelea Uislamu sana.
Kabisa, kwa sababu sisi ni Waislamu.
Mimi hata mahali nakaa jirani yangu ni Muislamu.
Asante sana.
Lakini pangi, anakunywa pangi, pombe, yani ni mlevi, hata ukiangalia unashindwa sasa dini yenu mnafunza watu kuepukana na vinywaji ama nini?
Asante.
Alafu mahali nafanya kazi.
Ngoja Kabla hujaenda acha tumalize ya kwanza hiyo ya jirani, ndio tuende mahali unafanya kazi. Kwanza wewe umesema jirani yako ni Muislamu, anakunywa pombe, anavuta bangi, anavuta sijui sigara na nini, anavuta kila kitu, lakini ni Muislamu. Kwanza, kitu ya kwanza, Uislamu unakataza, inapiga uharamu mambo ya pombe. Qur'ani 5:90. Sikiza vizuri eh? 5:90 Qur'ani.
Tukwambie ni mzuri.
5:90 Qur'ani inasemaje kwanza? 5:90 Qur'ani.
Ni vile mnasema ndio ticket.
Ako na ticket kabisa.
Huyu ni ticket ya
Ule ako na ticket kabisa. Ule ako na ticket, nitakuonyesha sasa, nitarudi mahali, sikiza, nitarudi kwa hiyo tiketi yake tuikague pia. Yeye ako na ticket, awe ni mlevi, awe ni mna gani, lakini ametamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ni Muislamu. Kwanza hadithi sahihi imekuja, hata kaa motoni milele, hata kama ataingia motoni, hata kaa milele, atatolewa kwa sababu ya uzito wa kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lakini nitakuonyesha wapi Qur'ani inazungumzia hayo. Kwanza tumalize hii ulevi, kama ako na ulevi. 5:90 Qur'ani.
Inasema, angalia huko Useme tumekudanganya. Inasema hivi, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Unasikia Qur'ani inasema ujiepushe na hizo ulevi, hiyo unasema ni pombe, bangi, hizo zote Qur'ani inasema mujiepushe nazo. Lakini yeye kwa sababu ni kazi ya shetani, lakini yeye kwa sababu hajajiepusha nazo, Mungu anamzungumzia anasemaje? 40:40 Qur'an. Qur'ani ijaacha bana, imeshaeleza kama yeye anafanya hivyo, Mungu anasemaje? Malipo yake itakuwaje? Sasa sikiza, malipo yake itakuwaje?
Sikiza malipo yake.
Malipo yake sasa. Nakuja huko, wala usiwe wasiwasi, nakuja huko, sikiza malipo yake iko hapa imeandikwa.
Afanyaye ubaya.
Sasa Mungu anasema afanyaye ubaya. Sasa ule ni Muislamu anafanya ubaya, Mungu anasemaje?
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Unasikia, kama anafanya mabaya, Mungu atamsimamisha siku ya hukumu, atamlipa sawasawa na yale mabaya yake. Sasa mabaya yake kama yatazidi, anaambiwa ingia motoni. Na nipata vizuri eh? Lakini tiketi ako nayo, akiacha saa hii tu, awache kulewa, awache kuvuta bangi, ashike sala zake tano, anaingia paradise bila hisabu. Lakini akiendelea hivyo na akakufa katika hiyo hali, Mungu anasema afanye ubaya atalipwa sawasawa na hayo uovu yake. So niaache hiyo uovu. Ndio unaona sisi tunawaita Wakristo waingie katika Uislamu. Ukiingia kwa msikiti kuna mashehe wanawaambia Waislamu, wacheni ulevi, rekebisheni haya, wacheni haya. Kila department ina kazi yake. Lakini kazi yetu ni ya dawa ya nje, kuwaita nyinyi kwanza mtamke kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mpate ticket. Sasa hiyo mambo ingine ya kuangalia, kwanza ticket uko nayo, hii ingine ni ya kukaguliwa. Uliswali sala tano tik, ulifunga tik. Hiyo ingine ni ya kuangaliwa, ikionekana imezidi unaambiwa kwanza ingia kule motoni usafishwe safishwe huko, alafu unyofolewe kwa sababu ulitamka kilima. Lakini kama wewe ulikuwa Muislamu na vitendo vyako vizuri, unaambiwa ingia paradise. Lakini kama hukuwa Muislamu na umefanya vitendo vizuri, ukafanya vitendo vizuri, ai, Mungu anasemaje? Qur'ani 5, Qur'ani 3 85 85.
85 inasema.
Hapo ndio hasara iko sasa. Alafu ndio ukuje hiyo ya kazini sasa. Manake nilikukatiza hiyo ya kazini. Sikiza hapa, nataka uangalie hapa.
Haya, Qur'ani 3 85.
85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu malizia. Unasikia Mungu anasema yoyote atakayekanyaga kwake na dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu, Mungu hataikubali. Hata huo uko na matendo mazuri kiasi gani, Mungu hawezi kubali. Kwa nini? Haukuchukua ticket. Ni sawasawa wewe umeenda airport, unataka kusafiri na ile nchi unaenda inatakana visa, huna visa, uko na pesa, uko na milioni 3 kwa mfuko na huna visa. Ule jamaa hata kama anakupenda hawezi kugongea.
Huwezi ingia kwa hiyo
Utagongewa nini na huwezi ingia ile nchi bila visa? Kwanza unatafuta visa, ndio sasa uende ukaconfirm huko, sasa mambo itakuwa nywee.
ndio ukate ticket.
Sawa? Haya, swali ya pili.
Swali ya pili, yuko kazini ya kazini.
Ni kesi ni hiyo hiyo tu.
Oh, ni hiyo hiyo.
Sasa ndio nilikuwa nashindwa kama tutasilimika tukue kama Waislamu wa aina hiyo, kuna haja gani?
Asante sana. Kwanza
Mimi mwenyewe niliona vile wana behave kweli, unasema hata kama ni hiyo dini kweli, tafadhali ikae.
asanti. Ngoja kwanza. Wewe kidogo, huyo ni mtu mmoja umeona.
Si mmoja hapo ni kazi.
Ngoja tulia. Sisi sio ngoja, sisi sio kuona baa hapa Kenya. Unaona mtu amemiliki baa, lakini Sunday ako kanisani. Yeye ndiye anapatia watu ulevi. Sunday ako kanisani.
Na sadaka anapeleka ya ulevi.
Sadaka anapeleka. Sasa ukija katika kujaji na watu vitendo vya watu. Vitendo vya watu. Aya ya Ukristo hata watu watatoroka asubuhi. Ukija kwa vitendo za watu, mchungaji mwingine tunajua alikuwa mlevi na gari tena amegonga mtu na akaruka. Inajulikana, unajua sitaki kutaja nisipelekwe na defamation tena, ni mchungaji anajulikana mkubwa Kenya, na alipoenda akaruka akapeleka dereva yake, wananchi wa hiyo area wakakuja wakasema ni uongo, ni huyu mchungaji ndio alikuwa pale. Jaji akamwambia kwanza, wewe dereva unafungwa kwa ajili ya kudanganya koti, na bado anaendelea kuhubiri. So hatuwezi kuingia katika personal issues za watu, hapana. Personal issue, ule ni mwanadamu anaweza teleza. That's why tukiingia hapa, tulia, tukiingia hapa hujaisikia nikizungumzia personal issue ya Wakristo.
Mi si ati
Nazungumzia kile wanachokiamini ni wrong. Because tukiingia kwa personal issue za watu hatumalizi, my friend. Kuna wengine hata ngoja ndio nakwambia, kuna wengine hata ni wachungaji na wanapatikana kwa marojing na wake za watu baba.
mi niliuliza hivyo kwa nini? Sawa, naelewa
So hiyo hatuingii kwa personal issue za watu.
Wanafanya vizuri eh? Huko kwa Ruto wanafanya vizuri.
Hiyo hatutaki, na hatutaki kuguza personal ya mtu.
niliuliza tu, sio kwa nini, kwa nauliza hivyo kwa nini?
Tunataka mimi ni saa kuelewa lakini saa kujibu.
Niliona, niliangalia nikaona wamefika watu kama karibu 10 hivi wanatumia hizo vitu na ni Waislamu, unaona? Ndio maana nikauliza, kwani amuwaambie kizuri na kibaya? Ndio nimeuliza, ndio sababu nikauliza.
Na ndio nimekakueleza huwa imekatazwa na nikakutolea aya na nikakwambia hiyo ni personal issue, mtu ameteleza na anafaa akipatikana anafuatwa polepole,
Nimeridhika na
Aelewe.
manake dini ni nasaha. Katika sisi Waislamu dini ni nasaha, ni kuhusiana na ule ni mwanadamu, sio malaika. Unaona, malaika ndio maasumu, ule ni binadamu anaweza teleza, lakini anaelezwa anabadilika. Unanipata vizuri eh?
hiyo ndio.
Lakini tukimalizana na huyo, nataka na wewe unishike mkono tuende kama ni Catholic ndani, tuambie waache kukunywa pombe kwa kanisa, kwa sababu divai ni pombe.
Ile kinyeso wanakuja.
Mimi si
Unaona eh? Sasa si wewe unatuambia wanakunywa divai na ni pombe.
ndio, unaona,
Na ni pombe. Na imekatazwa kwa Biblia kunywa hata hiyo divai kwa sababu ni pombe, unaona, na ni kanisani ndani, unaona eh?
sikatai. Unaweza kuwa ndio wewe sio Mkatoliki ama wewe si uko na
Lakini wewe unajua wanakunywa pombe.
ama ulipata wazazi wakiwa dini fulani na wewe uendi church, si ndio? Lakini kuna kitu uko nayo, kuna ile mafundisho ulipata ukiwa mtoto. Sasa unaelewa kizuri na kibaya hata kama uendi kanisa ama ufanye nini.
Ni sawa. Injika swali lingine sasa.
Haya, swali lingine.
Niko sawa, hiyo ndio nilikuwa na
Umemaliza?
Uko sawa. Mimi kabla hujaondoka uende, kwa sababu na mimi nimezungumzia kuhusu Uislamu sana. Na wewe umeniambia dini gani?
mimi ni Mkristo.
Maana yake dini yako Ukristo, si ndio? Je, kwa Biblia yote kuna mahali angalau imesema mtu awe Mkristo? Kwa mfano mimi nimekutolea Mungu anasema tuwe Waislamu katika Qur'an. Je, kwa Biblia kuna mahali andiko inasema watu wawe Wakristo?
Hiyo sielewi hiyo, naweza ongea.
Uelewe. Hujaiona. Na wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo kwa sababu nilipata kanisa ikiwa
Ulijipata.
Asanti. Wewe umejipata tu ziko nyingi.
hata kwetu ziko mingi sana huko, lakini
So wewe ulikuja tu ukafuata.
nilifuata.
Haya, ya pili. Kwa nini hii Biblia iliandikwa ama ililetwa? Ni ya kazi gani? Kwa mfano, Qur'an imekuja kwa sababu ya hii 17:105 Qur'an.
Sikiza.
1705 utauliza hiyo swali yako.
Mwache huyo ni sawa, muelewa kidogo. Unajua shindano nayo iko na nini? Akikuja hata nini shindano iko. Nataka uangalie hapa, sikiza habari.
Na alikuwa hapa akashindwa akatoroka.
Nini? Sikiza inasemaje? 17:105 Qur'an.
105 inasema, angalia 105 ndio hiyo.
Aha.
Usione kama nasoma mambo yangu. Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka.
Aha. Aha. Teremka. Unasikia Mungu anasema kwa ajili ya kuleta haki duniani ndio ameiteremsha hii Qur'an. Sawa eh? Sawa eh? So swali yangu ndogo tu. Hii Biblia nani kwanza aliteremsha?
Iliandikwa.
Na nani?
Manabii waliandika.
Nipatie nabii mmoja aliandika Biblia tumsome.
Nabii moja hata kama ni nani.
Manake tuko nayo hapa, tupate mmoja. Uko nayo? Mmoja tu, jina yake fulani fulani.
Wengi wameandika hapo.
Haya. Pumzika basi kidogo. Na wewe kwanza tujamaliza maswali yangu, lakini nataka upumzike pale. Alafu nataka unitafutie nini answer. Ukiwa Mkristo mwisho utalipwa nini? Na unipe na ushahidi. Kwa sababu mimi nitakupatia hapa ushahidi, mimi nikiwa Muislamu nitaingia paradise nikifanya vitendo vizuri. Lakini nikifanya vitendo vibaya naambiwa nitaenda motoni. Na wewe nataka utanionyesha.
Nauliza, wacha niulize swali kidogo tu.
Oh, unataka kuuliza moja. Haya, uliza ndio nisikie kakangu hapa.
Nauliza hivi, dini ya kwanza ni gani?
Dini ya kwanza ni gani? Haya, 10:19 Qur'an.
Qur'ani 10:19 inasema.
Juu vile juu
Ndio nataka nikuonyeshe ya kwanza ni gani.
Sema ya kwanza.
dini zimekuja nyuma, ni Waislamu ndio wamekuja nyuma nyuma.
Oh, kwa
Hakuna hiyo ushahidi wa Waislamu wamekuja nyuma. Tutauliza tu kwa vitabu. Haya, 10:19, hebu angalia hapa.
angalia sasa. Si umetuuliza sio Uislamu.
Nataka uangalie vizuri.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam.
Unamjua Adam?
Tunamsikia.
Adam si ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa?
Ni babu yako bana.
Tunasikia.
Unasikia? Maanake hata wafahamu hiyo story
Tunasikia juu hatukuweko hiyo wakati.
au kuweko.
Kitu unasikia hauna ukweli kabisa.
Asante. Ngoja, mimi kabisa. Wala usitoroke, simama hapa. Wala usitoroke. Tena wewe uko right sana. Wewe unasema kitu unasikia huwezi amini vizuri kwa sababu huku wako. Unamjua Yesu?
Yesu namsikia.
Unamsikia. Maanake huwezi muamini kwa sababu huku wako.
Juu wenye wanaongea tunaelewa chenye umeelezea, utasikia tu.
Au unasikia lakini hauku wako.
Lakini kama unadanganywa, unajua unadanganywa, unaacha tu.
Lakini wakati wa Yesu wewe ulikuwako.
Hazikuweko.
So mambo yake pia ni story tu.
Stori zote ni kusikia, hiyo ni historia yani.
Ni historia tu hata ya Yesu hiyo ni story.
Inaendeleshwa mpaka wenye wamesaliwa kisasa
Huyo kali 10:19 tumalize.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki.
Sikiza, watu wakati wa Nabii Adam tunaambiwa walikuwa wanafuata dini ya
ya haki.
haki. 3:19 Qur'ani. Hiyo hiyo, sikiza. Hiyo dini ya haki wanafuata ni gani?
Allahu akbar. Jamaa anasema ni historia ya watu.
3:19. Amwache tu, mimi samuelewa. Anapoona ukweli inakuja kudhilika ana divert. 10:19.
3:19 inasema.
Tuingie maswali, naona leo mengi sana.
Angalia hapa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya haki. Ala, tumeambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Ala.
Sio Allah, sema
Tumeambiwa ni gani?
Ni Mungu, Mwenyezi Mungu.
Uislamu.
Imesema ni Uislamu.
Uislamu.
Haya, apart from Uislamu. Sianguze nini? Shika tu. Apart from Uislamu. Apart from Uislamu, nipatie dini nyingine ambayo inatajwa kwa kitabu. Kama kuna Ukristo nipatie. Mahali Biblia inasema kuna dini ya Ukristo ama kuna dini nyingine apart from Uislamu.
Hata ya atheist.
Do you have any evidence? Kwa sababu dini ambayo ina exist na iko na ushahidi peke yake ni Uislamu. Katika kitabu cha Biblia nitolee andiko moja inasema Christianity is a religion. Mimi sitahubiri hapa. Unipatie Christianity is a religion. Iko?
Hiyo imeandikwa kwa Biblia lakini sijui verse.
Ujui. Tafuta ukiona ama upigie mchungaji.
Hebu
Pigia mchungaji.
ita huyu jamaa anaongea sana.
Acha acha. Huyo ni saa muelewa. Unajua katika soko hakukosangi watu kidogo wana vichwa nini. Karibu kaka.
Swali, tafuta dawa.
Karibu kidogo, karibu kidogo. Kaka wanakuita nani?
Ito Shedrack.
Eh?
Shedrack.
Unaitwa?
Shedrack.
Shedra.
Asante sana. Mimi wananiita Salim. We Shedra, dini gani hivi?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Mkristo, lete swali yako.
Yangu ilikuwa juu ya venye umeuliza Biblia, kama kuna mahali imeandikwa mambo ya nini, ningependa uniangalilie Yohana 1:1. Hapo itakuambia chenye ilikuwa hapo katika
Yaani iseme Ukristo ni dini.
yeah.
Yohana 1:1.
Nini ilikuwa katika
Wakristo sikizeni.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Nataka aje nini? Mimi sijauliza swali ya aina hiyo. Wewe unakuja kujibu swali ama unakuja kuuliza nini?
Ulikuwa umeuliza ni nini inathibitisha kama hii ni Biblia. Neno ni nini?
Sijauliza hivyo. Unaona sasa, wewe sasa umedandia gari mbele na utagongwa na ni mbaya. Nimeuliza kakangu, nimemtolea, nimemuuliza kwa nini Biblia iliteremka. Sawa eh? Hakunijibu. Nikamtolea kwa nini Qur'ani imeteremka.
Mimi nilikuwa nakujibu hivi.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Nilipomaliza ndio wewe umekuja kujibu swali ambao haukuisikia. Ungekuja uniambie niulize swali nikujibu. Because wewe unajibu kitu sijauliza. Nikamuuliza, je, katika hapa ndani ya Biblia kuna ushahidi yoyote kuwa Biblia imeteremka ama imetoka wapi? Iseme Biblia kwa mfano imesema hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha. Je, kuna andiko ndani ya Biblia inasema hii Biblia ni kitabu tulichokiteremsha? Hivyo ndio nilikuwa nimeuliza.
Mimi nilikuwa nakwambia uangalie Yohana 1:1 itakwambia Biblia ni nini.
Moja moja Yohana.
Ndio itasema Biblia ni nini?
Msomee moja moja.
Yohana 1:1.
Ndio tuende kwa swali nyingine.
Wakristo wanakusikia, wasije wakakucheka.
Yeah.
Moja moja Yohana.
Shauri yako. Mimi siko na wewe. Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa hivyo nini neno ni nani?
Sijui
Neno si ni Mungu?
Sijauliza neno.
unauliza nini?
Unajua mna divert. Ndio nikakwambia.
Si umeuliza
Nimeuliza, hebu soma 17, hebu sikiza vizuri.
Biblia. Unajua ningekuuliza, ningependa tu nisikize hata mimi.
17 3 Qur'an, 10, hebu tulia. Sasa nitakusikiza kwa sababu unanijibu kitu ambao
Hii kitu ya kwanza unataka ujue, hii ni kitabu. Kitu ya kwanza ndio ujue hivyo. Hii ni kitabu.
kinaitwaje?
Hii ni kitabu inaitwa Biblia.
Asante.
Hii kitabu, ngoja kidogo hata mimi nikwambie.
Sasa fanya hivi. Nataka tuende polepole. Nitolee ndani hii kitabu inaitwa Biblia, nitolee hiyo andiko, shika. Kwa mfano, hii kitabu inaitwaje hii? Hii Qur'an 17:105 Qur'an.
Sina hilo Qur'an.
Hebu sikia ndani yake inasemaje? Ndani yake inajitaja. Sasa mimi nataka hii inayojitaje ndani yake. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu nyepesi. Hebu angalia 17, hebu angalia na macho yako. 17:105. Angalia na macho yako.
Sasa angalia kitabu Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndio tumeteremsha Qur'ani.
Unasikia? Inasema kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndio tumeteremsha Qur'ani, na imetaja Qur'ani ndani ya Qur'ani. Sasa swali yangu, wewe umeniambia hii kitabu ni Biblia. Ili nithibitishe ni Biblia, hii cover ikikuja itolewe na mtu.
Mimi sijakwambia hii ni Biblia.
Nikuje, ngoja kidogo.
Hii nimekuambia ni kitabu.
Oh, sio Biblia.
Kumbe si Biblia.
Hii ni kitabu.
Sio Biblia.
Biblia.
Kenye iko ndani, unajua kuna kitu hapa tunachanganywa nayo. Kenye iko ndani ni neno. Sawa. Naye neno ilikuwa nini? Si imetuambia hapa. Neno ni Mungu. Kwa hivyo hii ni kitabu. Si hatuishi kwa ingi na hii karatasi. Tunaishi kwa hiyo neno. Hiyo ndio Mungu.
Ngoja kwanza.
Kwa hivyo ukituambia
Mimi sina shida, sina shida. Ili hiyo neno ipatikane, si imewekwa kwa hii kitabu.
ili yako kwa hii kitabu,
Ngoja kwanza. Huyu aliyeiweka kwa hii kitabu ni nani?
unajua kuna kitu nataka unisikize venye nasema. Juu venye nimekusikiza hata wewe. Nimekuambia hii ni kitabu.
Kilitoka wapi?
Hii ni kitabu iliandikwa.
Kilitoka wapi? Na nani?
Mwenye aliandika, unajua walikuwa manabii.
Wapi amesema manabii ndio wameandika?
Sasa nikikuuliza hii Qur'ani mwenye aliandika utaniambia?
Yes.
80:11 Qur'ani.
81.
Hapa hamna mambo ya kuzungushana. Tulia hapa, tulia hapa. Hamna mambo ya kuzungushana hapa. 80:11 Qur'ani.
Nilikwambia utachekwa na Wakristo wenzako, shauri yako.
Hamna shida.
Hata hakuna shida.
Hamna shida.
Hapa tunaelimishana.
Hamna shida.
Manake lazima ijulikane.
Haya, angalia huko, angalia kitabu sasa.
80:11.
Nimeuliza swali.
Umeuliza.
Si hivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi Kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asante.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ambayo ni hii Qur'ani umeuliza
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Unasikia? We, unasikia vizuri? Hii Qur'ani inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi, tulia,
Sasa unataka kuniambia hii iliandikwa na malaika?
nataka tulia.
Malaika ndio aliandika.
Usiconcentrate, nataka nimalizane na huyu tufanye postmortem yake.
Malaika ndiye aliandika.
Tumeambiwa malaika ndio wameandika.
Mumeambiwa
Tulia. Nimekutolea verse. Malaika ndio wameandika.
malaika.
Sasa hao malaika wakiandika wanaongozwa na malaika mkuu anaitwa malaika Jibril. Sasa hii imetufikiaje sisi? Kwa sababu je, iliteremka ikiwa kitabu ikaangushwa pa ikaanguka chini, ama ilifikaje kwetu? Qur'ani 2:97. Sikiza sasa, ilikujaje kwetu? Malaika aliileteje ikafika kwetu sasa? Au na unipe msururu ya hii.
Ati hii ni kitabu, ni kitabu.
Hatuendi mbali.
Si nimekuambia mimi chenye najua hii ni kitabu, hii si
Hii ni kitabu. Sikiza.
97.
Biblia.
Kitabu ni nyingi tu, vitabu ni nyingi.
Si ndio?
Haya sawa. Angalia. 3:97 inasema 2:97.
2 297. Nataka uangalie vizuri.
Angalia vizuri. Sema anayemfanyia ushinde Jibrili,
Huyo ni malaika Jibril ama Gabriel mnamuita.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Kwanza huyu malaika Jibril ndio amemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika yeye Jibril. Unasikia? So Jibril wao ndio waandishi wa Qur'ani. Walipomaliza wameiteremsha hiyo Qur'ani katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? So tena by permission of Allah wanaileta kwa kifua, na ndio naona Muislamu yoyote anahifadhi kwa kifua.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu gani? Imeletwa na malaika, wakaleta kwa kifua. Mtume akawa anasomea maswahaba wake, wale disciples wake. Wakati walikuja watu wanakufa na nini, ikaonekana itakuja ipotee, ikawa inatolewa, watu wanahifadhishwa, inaandikwa kwa ubao, inaandikwa vizuri, inahifadhiwa kwa ngozi. Ikaja tulipofika teknolojia ya makaratasi, ikatransferiwa ikaja kwa nini, lakini the original ni malaika waandishi, na ndio wamelete kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaona dunia nzima Qur'ani iko na chapter 114, hakuna ya kuzidi hapo. Lakini Biblia hii tuko nayo iko na vitabu 66, niko na ya Roman Catholic iko na vitabu 73, kuna ingine ya Orthodox iko na vitabu 70, nadhani 79.
But nimekuambia hii ni kitabu, si Biblia.
Kuna ingine na ndio kaniambia ni kitabu sio Biblia.
Si ndio? Nimekuambia ni kitabu.
Sio Biblia,
Wewe umesema ni kitabu sio Biblia.
Hii ni kitabu.
sio Biblia.
Kwa hivyo hiyo neno umesikia kwanza kulikuwa neno, hiyo neno ni Mungu.
Umesema ni kitabu. Na ndio nimekuuliza.
Na anaishi ndani yangu.
Sina shida.
Ndio hiyo sasa venye unaniambia aliteremsha nini hiyo Qur'ani iliteremka ikaingia kwa moyo wako.
Kama Mungu anaishi, wacha tu.
Hiyo neno mwenye ilikuwa mwanzo ndiye anaishi ndani yangu.
Kwanza kuna kitu umetudanganya, ukatuambia hii imeandikwa na watu ambao waliongozwa na walikuwa ni manabii. Hiyo kwanza ni uongo. Aliandika wa kwanza anajitaja moja moja, kitabu cha Luka.
Mambo ni ya Luka 1:1.
Sikiza vizuri hapa, usije ukadanganya watu. You can lie people sometimes but you cannot lie people all the time. Watu walisoma siku hizi, poleni, lakini zamani ndio pokea pokea, watu wanapokea tu. Siku hizi watu wanachukua vitabu wanasoma. Hata saa hii governance ya nchi yoyote sasa inakuwa ngumu sana kwa sababu watu wamesoma, sio kama zamani.
Luka 1:1.
Zamani watu wanaongozwa tu hivi hivi.
But sasa
Sasa hii kila mtu amesoma bana, ukienda kutwist hivi ako pale.
wewe
Sikiza vizuri, sina wasiwasi.
ukiambia ni Biblia sasa ndio tunakosana.
Mimi nataka
Sio Biblia.
Hii ni kitabu kwangu.
Imeandikwa nini?
kwanza
Hii ni imeandikwa Biblia.
usiconcentrate na mimi, nisamuelewa.
Imeandikwa kitabu.
Mimi namuelewa.
Hii ni kitabu juu neno ndio ya maana.
Oh, sawa sawa.
Amesema hii ni kitabu.
Neno.
Hata Mackenzie alikuwa na
Si ndio? Juu ni ya maana.
Ali wewe mwache.
Ndio maana nakwambia ndani ya hii kitabu kwenye hii Biblia kuna waizi,
Usimunini. Nivutie imprimanto hapo pia.
Alete
Nichomolee tu moja moja kitabu cha Luka.
kuna nini, kila kitu iko hapo ndani.
tusome ile aya nimepewa.
Nataka umsomee. Moja moja Luka.
Usichemke mapema. Unachemka. Inasema hivi, kwa kuwa
Kwa sababu huyu ametuambia walioandika ni manabii. Moja moja Luka.
haya, angalia hapa.
Kwa kuwa watu
Aha. Aha, lete. Aha.
wengi wametia mkono kuitunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama vile walivyotuhadithia hadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Aha. Asante. Aha. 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 Aha.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia nikajitafutia tafutia usahihi wa mambo yote haya
Aha. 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 Aha.
yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Aha. Aha. Asante. Kwanza
Kwanza hukuandikiwa
Nani huyo?
wewe uongee na huyu. Kwa nini una divert kwa msomaji wangu ili tusipoteze flow? Moja moja kitabu cha Luka. Luka anasema kuna watu waliotuhadithia hii habari kuanzia mwanzo. Yeye na yeye anasema mimi na mimi kwa sababu nimefanya my own research, nimeona ni vizuri nikuandikie Theofilo mtukufu.
Nani huyo?
So Luka huyu. Sasa huyu Luka, je, alikuwa ni nabii ama alikuwa ni nani?
ama alikuwa wanafunzi wa Yesu?
Luka. Hapo mimi sijakuelewa, rudia tena.
Na
Chenye sijaelewa siwezi kujibu, takujibu nini?
aya, kama hujaelewa wacha tuangalie huyu Luka ni nani.
Ninakwambia rudia tena hiyo umesema.
Moja moja Luka. Hiyo nini? Wakatoliki wanatuambia Luka ni nani, tujue nini yake.
Luka ni nani?
Ni Mkikuyu ama ni Mjaluo ama ni Mkisii?
Baba wa Wakristo.
Yeye ni nani? Moja moja kitabu cha Luka.
Baba wa Wakristo.
Tuangalie.
Moja moja mambo ni ya Luka inasema.
Maswali leo naona ni mengi.
Ni mengi
Luka 1:1. Nataka hapa kadiri ya Injili ya nini?
sana. Kadri hapo chini hapo.
Nataka hapa. Fungua hapo tu next.
Haya.
Shikie vizuri alafu uangalie na macho yako. Sitaki unini. Nataka kuangalia Luka ni nani, ametoka nchi gani, ni nani?
Kwanza mtungaji ya hali ya Injili na yaliyomo.
Aha.
Na yaliyomo inasema hivi: kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Kumbe Injili ya tatu mwandishi ametajwa ni Luka. Huyu Luka ni nani? Teremka tumsikie.
aliyezaliwa Antiokia,
Kumbe hakuzaliwa Israeli, alizaliwa Antiokia. Antiokia ni Syria. Aha.
akawa daktari,
Kwanza alikuwa ni daktari, he was a doctor. Aha.
alikuwa mpagani, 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 si Myahudi.
Hey. Malizia. Aha. Aha. Kumbe huyu mwandishi wa kitabu cha Luka ambaye anakuandikia wewe uende mbinguni mwenyewe ni mpaga.
Hakuwa na dini na anakuandikia kitu
Kwani maiki imeanza kukosa kufanya? Huyu ametuambia hivi, tulikuwa tunaangalia, wewe umeniambia waandishi wa Biblia ni hawa nani umesema ni manabii. Tukaangalia Luka. Luka kwanza hakuwa nabii. Tunaambiwa yeye amezaliwa Antiokia. Pili, alikuwa na sifa ya daktari, maanake daktari wa kienyeji. Siku hizo hakukuwa hii mambo ya sindano, ilikuwa ni madaktari wa kienyeji.
mganga,
Nikisema kienyeji usione ati ni yule daktari wa uchawi ama nini. Kienyeji ni wale daktari wa mitishamba ambao ni nzuri sana mitishamba. Huyu Luka alikuwa ni daktari wa mitishamba. Lakini huyu Luka tunaambiwa ndio mwandishi wa Injili ya tatu, alikuwa ni mpagani. A paganism ni mtu hana dini yoyote. Sasa yeye ndio amekuandikia kitabu ili wewe upate uzima, lakini yeye ni pagan.
inaingia akili kweli?
Si mimi nimepata uzima.
Kwa kutokana na pagan ambaye huyu mpagani hana roho, yeye anasema alido his own research.
Na mpagani.
Kama mimi nikuje nifanye research yangu, research yangu haiwezi kuwa authentic, lazima itakuwa na makosa. Research ya mtu yoyote haiwezi kuwa authentic, lazima itakuwa na makosa, kwa sababu huyo ni mtu individual. Maneno ya Mungu ikiteremka, hiyo ndio haina makosa. Lakini mtu atafanya research zake. Niseme hapa Mukuru kwa Njenga kulikuwa na nyumba za mawe zikavunjwa ikajengwa ya mabati, na ni uongo. Maana tunaishi hapa tunajua hakukuwa hivyo. Sawa eh? So tulia kwanza, upumue.
Tulia kwanza, uvute baridi kidogo.
Sitaki uende speed, pumua kidogo.
Kwa nini?
Pumua kidogo. Sitaki uvute baridi.
But sasa
Pili sasa. Pili. Pili sasa. Wewe unasema wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Hii Ukristo ulitoa wapi?
Kristo. Ukristo nilitoa kwa nini? Mimi ni mfuasi wa Mungu. Ukristo ni dini inayofuata ufuasi wa Mungu, ndio anaitwa Kristo.
Umetuambia Ukristo ni dini inayofuata mafunzo ya Yesu.
Yes.
Wapi imeandikwa Ukristo ni dini inayofuata mafunzo ya Yesu?
Jaribu kupigia mchungaji. Manake labda nimekupata kwa swali ya off guard. Tuachane na hiyo kwa sababu labda utasema ni off guard. Wenda ulize mchungaji ni wapi pameandikwa Ukristo ni dini inayofuata mafunzo ya Yesu, utanieleza. Kwa sababu Ukristo kwanza sio wafuasi wanaofuata mafunzo ya Yesu, hapana. Hiyo jina Wakristo lilitolewa na akina nani? Nani waliwaita Wakristo? 11:25 Matendo ya Mitume. Muonyeshe hapa kwanza. 26.
11:26 inasema nzuri sana.
Matendo ya Mitume. Huyu kijana mzuri huyu. Nadhani nimpeleke tu pole pole, nisipeleke mbio.
Naona hata Wakristo wanacheka, wengine wanashangaa na wewe shauri yako.
Hamna shida.
Inasema hivi
Nataka umuonyeshe tu, siende mbali.
inasema hivi Matendo ya Mtume 11:26 inasema Wakristo, angalia hapa.
Naam. Nataka umuonyeshe aya kwanza. Nataka aya, asomewe aya kwanza.
Haya, au nimuonyeshe aya moja kwa moja. Haya,
11:26. Aseme tumesoma tu maelezo peke yako.
tuanzie 15 itakuwa bora zaidi. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona
Na kuna jamaa tulia, kuna jamaa anasema pale hii Biblia ni ya Wakatoliki. Kwani Wakatoliki sio Wakristo? Wakatoliki ni mashetani?
na watu gani?
Nataka nikujue vizuri. Unajua kuna mtu anasema hiyo ni ya Wakatoliki. Kwani Wakatoliki sio Wakristo? Ni Wakristo?
Wote ni Wakristo, but ina depend. Hiyo nimekuambia hii ni kitabu imeandikwa, si ati hizi vitu.
Oh, kumbe imeandikwa.
Ina depend hizi kitu imeandikwa.
Huyu ni msomi kuliko wewe.
Kitabu imeandikwa.
Huyu ako sawa, huyu ako sawa. Anasema hivi, ameambia huyu hizi vitabu ni watu wameandika.
Hizi ni vitabu imeandikwa.
So Wakatoliki wakaandika yao na wale Protestant na kina Martin Luther wakaandika yao.
Hizi ni vitabu imeandikwa.
Sasa kama ni watu waliandika yao wakapangilia yote. Alafu nitakuita hapa manake wewe nakutaka vizuri sana.
Na wewe andika yote.
Haya 11:26 tumalize.
Inasema hivi, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unasikia mara ya kwanza watu kuitwa Wakristo ni Antiokia. Na Antiokia sio katika Israeli. Antiokia ndio Syria ya kisasa.
Hii ni Matendo.
Ya Mitume 11:26.
Nisomee hii.
Haya 11:26.
Haitabadilika ujue.
Msomee
Haya.
Si ndio nataka nikwambie ni kitabu.
tuone. Na nataka utoe mpaka ya simu.
Oh, kumbe unajua ni vitabu.
11:26.
Haya. Ye 11
26. Mimi naona vitabu Biblia itakuja kukataliwa haraka.
Ni kitabu.
11:26. Yaani kitabu kabisa. Ndio hata mimi naibeba.
inasema hivi.
Si mimi ni Muislamu na naibeba. Najua ni kitabu. Hebu sikia 11:26.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso
Kisha akatoka akaenda Tarso kama ile vyenye imesema kumtafuta Sauli.
kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Atoa yako ya simu uone, hata ya simu inasema hivyo.
Toa yako ya simu.
Sasa hawa Wakristo sasa tunasoma commentary ya Wakatoliki sasa.
Commentary.
Hii ni commentary, sio andiko. Commentary ni wasomi wale wa madhehebu wanasema Wakristo hawa ili waitwe Wakristo. Nani huyu aliwaita? Ni Mungu ama nani? Sikiza hapo commentary.
Commentary.
Kisikia commentary ni wale watu wasomi wa hiyo dini wanasemaje hapo chini?
Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
Wakristo. Hii commentary inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Sasa sikiza, sasa sikiza wakisema ni wafuasi wa Kristo, malizia chini.
Wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga.
Hilo jina wa Kristo. Ala, wanatuambia kumbe hilo jina wa Kristo ni sio mimi nimeandika.
Angalia na macho yako, usiangalie pale.
Hata sina nafasi ya kuandika hiyo kitabu yote. Mimi hata hii umri yangu nitaandika hii kitabu yote baba.
Hilo ni jina la kupanga walilowatumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafasi wa Yesu.
Asante.
Wapagani hao walifahamu ya
Jina hilo.
kuwa neno Kristo maana yake ni jina la ukoo tu,
Asante. Tulia. Nataka tuende na flow moja.
ya ukoo baba,
Hawa ni watu wapagani wa Antiokia, ambao hao wapagani ndio wamepanga hilo jina wa Kristo, sawa? Na mpagani wa kwanza ni Luka, aliandika Injili ya
Njia tatu.
So kumbe hao wapagani pia walihusika katika kuandika Injili ya
Ya tatu.
na wakajua Kristo ni ukoo.
Sasa mpagani. Sasa wewe katika akili yako sasa uende upumzike ujiulize, hivi mpagani anaweza nipangia kumwabudu Mungu wakati huyu mpagani mwenyewe haabudu? Mpagani mwenyewe haabudu. Alafu huyu mpagani anipangie namna nitakavyoabudu Mungu ni faulu. Sasa tuache.
Maanake sioni kama uko na swali na nataka kukaribisha maswali. Hivi ukikaa katika Ukristo ukafanya vitendo vizuri, mwisho utalipwa nini?
Mwisho ni kulipwa, nimelipwa. Niko na uzima wa milele.
Wapi imeandikwa?
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Wapi imeandikwa Wakristo siku ya mwisho wataingia uzima wa milele? Wapi?
Si kuingia.
Aha.
Wanaoamini wako na uzima wa milele.
Wakristo ama nani?
Si ni wote wanaoamini, Wakristo, Waislamu, wanani, mwenye anaamini.
Waislamu sisi, sikiza, sisi Waislamu yetu Waislamu iko kando.
Mwenye anaamini.
Iko kando.
Tunaambiwaje?
Ukiamini uko na uzima wa milele.
40 40 Qur'ani. Yetu iko kando. Yetu iko kando.
Wewe sisi watu wawili tofauti.
Alafu turudi nyuma kidogo ndio nasikia. Ni hao wamesonga sana huku, sijui kwa nini. Cameraman ananiambia akupati alio. Lazima msonge pande hii.
40 40. Unajua huyu naye.
Pande hii ndio kuna mawe.
Na huyu naye ni kama ameitwa attention, sijui alikuwa askari huko.
40 40.
Inasema hivi 40 40, inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Waislamu tunaambiwa ukifanya vitendo vizuri utaingia paradise. Sasa mimi nikajiuliza tu, kuna sehemu yoyote inasema Wakristo wakifanya vitendo vizuri wataingia mbinguni?
Iko.
Na imeandikwa kitabu gani? Ili tuisome hapa. Tulia ali, ni dili na hawa. Kama mtu atakuwa na nini atatuletea hapa hapa. Nataka hata awe bishop ama nani. Iko. Kama hujui unasema hujui.
Hiyo siifahamu.
Ufahamu. Basi tulia tu. Niongee na mchungaji hapa. Naona kama mchungaji amefika. Ama kuna mtu ana swali hapa?
Hakuna yule alikuwa anasema iko.
Wapi?
Yule tena anaangalia kando kuja.
Mwambie akuje.
Usiangalie kando, njoo. Kama iko njoo tuonyeshe.
Mwambie akuje. Atupe. Na akinipatia sihubiri hapa tena.
Lakini mimi nimekuambia wanaoamini wako na uzima wa milele. Hiyo ndio tumelipwa.
Sasa wanaoamini, nilikuwa nataka nione kama Wakristo wako miongoni mwa wale wanaoamini, kwa sababu wale wanaoamini tumeambiwa Waislamu wanaoamini, Waislamu wataingia paradise.
Wanamwamini.
Ndio nakuuliza.
Na Yesu naye kuna watu anasema wataingia nao nini, sio Wakristo.
Peponi, peponi.
Yesu anasemaje? 19:27.
Matendo Mathayo 19:27 inasema
Mathayo, kitabu cha Mathayo. Manake hata Petro aliuliza hiyo swali ambayo nimekuuliza. Unajua huwezi fuata kitu blindly. Sasa hii huwezi kuchukua jembe uanze kulima hapa na hakuna mtu amekupa kibarua. Mwisho wa mwezi utaitisha nani? Ama uchukue kifagio uende ukafagie town center, alafu mwisho wa mwisho utauliza nani mshahara. Lakini ukiandikwa na City Council ya Nairobi, uende ufagie, mwisho wa mwezi unasikia kwa kasimu yako tililili, imeingia pesa.
dola imeingia
Kwa nini? Uliajiriwa kwanza, uliahidiwa, ukimaliza hii kazi mwisho wa mwezi nitakulipa hii. Sikiza Yesu anaulizwa hiyo swali.
19.
27 kitabu cha Mathayo.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufata, tutapata nini basi?
Unaona watu ambao wana akili zao wafuatangi kitu blindly. Petro alipimia hapa akaangalia Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anaongea mambo ya tajiri. Ukianza juu, Yesu anasema itakuwa shida tajiri kupenya katika sundo ya tindano. Ai, Petro aliposikia hivyo akamuuliza, hivi wewe Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutalipwa nini basi? Malipo yetu ni nini? Kwa sababu huwezi fuata kitu bila malipo. Sikiza Yesu, majibu ya Yesu.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12, viti 12, mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Malizia. Allah, kumbe Petro ameona malipo kwa sababu ameambiwa nyinyi ambao mmenifuata mtaketi katika viti 10 na ngapi?
12.
Mkihukumu kabila 10 na ngapi?
2.
Za wapi?
Yako iko.
Rudi aone ni za wapi, kama kuna ya Kenya.
Yako iko.
Kenya tuko 43 tribe. Yesu anazungumzia kabila 12.
Hata sio 10, tuko wengi kuliko wao karibu
Tuko 43 tribe Kenya. Kuna Wamakonde waliongezwa. Tuko 43. Hapa Yesu anazungumzia nyinyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Waisraeli.
kabila 10 za wana wa
Na hao makabila yametajwa jina yao na kabila yao. Kama wewe hauko hapo, usiende kudandia gari ya wenyewe. Tafuta gari yako mapema.
shauri yako.
Aliyekuja kwa ajili ya watu wote sasa ni nani? Ambaye yeye haangalii makabila.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
21:107 Qur'ani.
Njoo hapo sasa. Sasa
Aliyetumwa mpaka kwako na mimi 21:107 Qur'ani.
21.
107 inasema. Angalia vizuri.
Sasa ambaye amekuja kwa kabila zote, Wasapere, Wajaluo, Wakamba, Wakabondi, ya nani wote, sikiza.
Kabila yangu nilitafuta kwa hiyo kitabu nikakosa bwana. Inasema hivi. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Allah, kumbe naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu
Watu wote. Sasa huyu Muhammad ni nani?
Asante.
48:29 Qur'ani.
Muhammad ni nani?
48:29 Qur'ani.
48 29 inasema.
Muonyeshe vizuri.
Haya, angalia hapa. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Allah, Muhammad ni nani?
Huyo ni mtume wa Mungu.
Wa nani? 758 Qur'ani. Tulia.
758.
Kama ni mtume wa Mungu nakupa nafasi. 758 Qur'ani. Sikiza sasa.
758 inasema. Angalia babu. Ukiuliza chochote tunakupatia. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ongea sasa.
Kwa hivyo Muhammad ni mtume. Ni kama nini? Yeye alikuwa message huyo.
Muhammad is just a messenger of Allah. Ni messenger wa Mwenyezi Mungu.
Sio Mungu.
Ameleta ujumbe. Muhammad si Mungu. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni. Kwa sababu hufai kuabudu binadamu, unafaa kuabudu Mungu aliyewatuma.
Kwa hivyo hata Yesu ni mtume.
Ai, unauliza swali? Leta Biblia baba. Ai.
3:1 Waebrania.
3.
1 Waebrania.
3 aya ya 1 mambo ya Wahebrania inasema.
Alikuwa ni Yesu ni mtume.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ati Yesu ni mtume.
3:1 Waebrania.
Sasa hiyo ndio umepeleka. Wahebrania 3:1 kama Yesu ni.
3:1 anauliza kama Yesu ni mtume. Kitabu cha Waebrania 3:1 anataka aone na macho yake.
Kwa hiyo ndugu watakatifu
Tena hawa wanaongelewa wale ndugu watakatifu
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu
Nani? Ala.
Hebu endelea hapa chini. Wacha kuachia hapo.
aliyekuwa. Ngoja. Haya, unajua wewe hujatoa.
Endelea hapo chini.
Msomee mpaka mahali anataka, usiwe na nini.
Endelea hapo chini.
Kwa hiyo ndugu watakatifu, usikize vizuri eh. Kwa hiyo ndugu watakatifu, na wewe si mtakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama Musa.
Mimi ni mtakatifu. Mimi ni mtakatifu.
Unataka ngapi ngapi?
Mpaka wapi?
Tunaambiwa huyu Yesu aliwekwa kama nani?
Kama Musa
Na Musa ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Na Yesu ni mtume wa nani? Asante, umefanya vizuri kuikataa Biblia mbele ya Waislamu ili Waislamu wajue, nao wakija watakataa, kwa sababu sio sisi tuliandika.
Kuikataa Biblia.
Biblia ndio inasema Yesu ni mtume.
Mimi sijakataa Biblia.
Oh, unakubali kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Sijakataa Biblia. Yesu ni mwana wa Mungu.
Tuulize Yesu. Kwani mbona tuende mbali? Wacha tuulize Yesu. 17:3 Yohana.
Mambo ni ya Yohana 17 aya ya 3 inasema. Haya, angalia sasa. Na hii pia ukatae.
Kama acha Ali nikwambia Ali, watu wa nje wachana nayo. Wewe concentrate na ule tunamalizana naye. Kama atakuwa kuna mtu tulia, kama kutakuwa kuna mtu ana swali yoyote, hakuna kuzuiwa, unakaribia hapa unaulizwa. Hata huyu kaka ndio nataka nirudi kwake. Kama uko na swali njoo hapa, kama wewe ni bishop kama nani, lakini usisemee huko nje ndio uhepe.
Hii ni gani?
Hapana. 17:3 Yohana.
Umesikia?
17:3 Yohana.
Umeambiwa ni ngapi?
17.
Na ngapi?
3 Yohana.
17:3 kitabu cha Yohana. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Allah, kumbe Mungu ni wangapi?
Na mimi najua Mungu.
Ndio hii Yesu Kristo alitumwa.
Mungu unajua hapa kuna nini? Sasa hivi yenye mnatueleza hata mimi hii kitu hatuelewi. Kwa nini?
Umechanganyikiwa?
Kwa nini Mungu ni inasemekana ni kutatu, lakini Mungu ni mmoja.
Asante. Na huyo Mungu mmoja tumeambiwa alimtuma Yesu Kristo.
Mungu ni mmoja.
Yesu Kristo
Kwa Yesu Kristo alitumwa na nani?
na Mungu.
Na ukitumwa unakuwa wewe ni mtu.
Mtumwa.
Aha, umenielewa eh?
Huyo ni mtumwa.
Ni mtumwa wa Mungu. Maanake ametumwa na Mungu. Vyenye Musa ni mtumwa wa Mungu, ametumwa na Mungu alete ujumbe wa Mungu. Kwa sababu wao hawana ujumbe wao. Manabii wote hakuna nabii ana ujumbe wake. Ujumbe wanatoa kwa Mungu. Na ndio unaona Musa alipofika kwa bahari aliomba Mungu, bahari ikapasuka ikawa njia. Yesu alipoenda kwa Lazaro, hana uwezo Yesu wa kufufua Lazaro, aliomba Mungu. Mungu akasaidia Lazaro akafufuka. Na akasema kama wewe ndio umenituma, ili hawa watu washuhudie wewe Mungu ndio ulionituma, Lazaro afufuke. Kwa sababu yeye ametumwa na Mungu ili watu wadhibitishe. Manake hawa manabii hawana uwezo wao, wanaongea na Mungu, Mungu anawaambia fanya kadha wa kadha. Unanielewa? Kwa sababu wao ni wanadamu lakini wako na cheo ya unabii. Are you getting the point? Lakini ni makosa kuabudu nabii ukamwacha Mungu. Inafaa uabudu Mungu. Manabii tu wanakuletea message ya Mungu. So ukiabudu manabii wewe uko hasara. Na hakuna nabii aliambia watu mniabudu mimi badala ya Mungu, hapana.
Na sisi tunaabudu Mungu.
Na ndio inatakana kuabudu Mungu. Haifai kuabudu nabii. Inafaa uabudu Mungu direct, sawa eh? Karibu kaka.
Karibu kaka.
Ala, tena sasa umekuwa sawa. Yaani huyu akiongea hauko sawa. Saa hii sasa ameondoka uko sawa. Ala la la la. Haya, mchungaji karibu.
Karibu mchungaji.
Ama ni apostle? Ni bishop. Yaani bishop anakataa. Leo tumepata bishop na bishop amehepa. Huyo bishop amehepa. Ndio huyo bishop amehepa. Bishop amehepa. Haya, karibu hapa.
Nimekuja. Mimi nataka msomee Yohana 1.
Haya. Ngoja kwanza.
Yeah.
Wanakuita nani?
Eh?
Wanakuita nani?
Naitwa Protas.
Brothers.
Yeah.
Mkristo Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Bishop amerudi, alikuwa ameingia mitini, alikuwa ameona hakuna mtu wa kufanya nusura, akanini.
Yeah.
Na tunatakanga wa mabishop na machungaji. Unataka tukusomee gani?
Yohana 1.
1:1 Yohana, msomee.
Yohana 1 aya 1 inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno. Ndio hii ama nyingine?
Hiyo tu.
Ndio hiyo. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Endelea umalize.
Mpaka wapi? Hiyo ni moja moja imeisha.
Msomee mpaka mahali anataka,
Rudia tena.
Tena nirudie.
rudia
Haya.
Rudia.
Mpaka mahali anataka aulize swali yake.
Itabadilika.
Ah, rudia.
Haya, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yeah. Alikuwa. Soma 14. Hiyo moja tu 14.
14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na sisi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yeah. Sasa huyo ni nani?
Sijui
Haya, tujue si ni wewe ndio umefungua ndio utuonyeshe.
Si nyinyi mmepingana.
Sisi hatujapingana.
Inasema neno, ngoja, inasema
Tunataka utueleze, wewe umesema tukusomee, uulize swali.
ndio twende polepole, ndio twende polepole. Hapo mwanzo kulikuwa neno alikuwa kwa Mungu na Mungu ndio neno.
Neno.
14 inasema kwamba alizaliwa kwetu, neno lizaliwa kwetu. Ni nani aliyozaliwa kwetu?
Si ni huyo Yesu
Asante.
Yeah.
Tulia kwanza, tuende polepole.
Yeah. Yeah.
So mwanzo kulikuwa neno, na huyu neno alikuwa kwa Mungu, na huyu neno ndio alizaliwa, na ndio Mungu ndio alizaliwa kwetu.
Yeah. Alikuwa kwa Mungu. Ndio Mungu. Yeah. Yeah, akazaliwa.
So Mungu alizaliwa.
Huyo Yesu.
Ngoja, nataka tuende polepole.
Yeah. Yeah.
usichanganye watu.
Kulikuwako neno, na huyu neno ndio Mungu.
Yeah. Yeah.
Asante.
Yeah.
Na huyu neno akazaliwa kwetu, sawa?
Kwetu. Yeah.
Maanake Mungu alizaliwa
Kwetu.
kwetu.
So huyu aliyezaliwa huyu tunayeona ni Mungu.
Ni Mungu.
Maanake hakuna Mungu mwingine, ni yeye.
Ni Yesu.
Yeye ndio Mungu.
Hiyo ndio Mungu.
Ndio huyo tu.
Asante. Ngoja, nataka tuende pole pole. Hapo hapo hiyo Yohana amesoma 1:10 nini?
Yeah.
Sina wasiwasi. Sina wasiwasi.
Yeah.
Wewe umetuambia hakuna Mungu mwingine, Mungu ni Yesu.
Yeah.
Ni huyo tu.
Wacha nimuulize huyo huyo Yesu. Wewe huyu Yesu, wewe ndio huyo huyo Mungu tu ama kuna mwingine? Hiyo hiyo Yohana 14:28. Hapo hapo usitoke kitabu kingine.
14:28 Yohana inasema
Hiyo hiyo Yohana. Usiende kitabu kingine, tuulize Yesu sasa. Kama yeye ndio huyo huyo Mungu.
14:28 inasema,
Hiyo hiyo Yohana.
mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Huyo huyo neno ambao umesema ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Anasema naenda kwa Baba. Kwa nini aende kwa Baba?
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Allah.
Ngoja kwanza. Nataka tuende pole pole. Wewe umetuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno ndio Mungu. Na huyu Mungu ndio akaja akazaliwa. Maanake yeye ndio yeye. Alafu huyu tena ndio yeye Mungu anasema kuna mwingine ambaye ni mkuu kumuli.
Mungu ako na uwezo wa kufanya chochote.
Kufanya sina shida. Sina shida ya kufanya.
Mungu anaweza kufanya mwana. Anaweza kufanya mwana.
Ngoja, akijifanya mwana maanake hakuna mwingine, si atabaki ni yeye sasa.
Hakuna kitu namshinda. Mungu alikufanya mwana kwa maana akuja okoe mwanadamu.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Na mimi nataka tuende polepole.
Yeah.
Kwanza usikimbie kwa kuokoa. Kwa sababu tukija kwa kuokoa, maana yake Mungu alijifanya mwana akaacha uungu wake ili akuje kuokoa wanadamu. Mungu akaja akauawa na wale wanadamu waliowaumba.
Yeah. Hiyo ni wanadamu waliompinga.
Wale wanadamu walio, tulia, nataka tuelewane vizuri ili akili yangu ifanye kazi. Wale wanadamu waliompinga Mungu ambaye aliwaumba, huyo ndio Mungu aliyewaumba, wakamuua Mungu aliyewaumba.
Waliua mwili.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Yeah.
Tusianze kubabaishana hapa. Tusianze kubabaishana hapa.
Tunaenda pole pole.
Kwani wewe ukikufa, unakufa mwili ama unakufa roho?
Kwa nini Yesu alifufuka?
Mimi sijauliza. Sasa wewe unakimbia vitu. Wewe utatuchanganya.
Nyinyi mnaniuliza maswali yenu na mimi nauliza yangu. Mwezi nichanganya, mnikabili, mnilazimishe nimfuate. Mimi sorry.
Kwanza tulia, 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 tulia.
Mimi niko pande yangu na nyinyi mko pande yenu.
Mugaka, hakuna mtu anakulazimisha.
Sasa msinichanganye.
Angalia, angalia, hakuna mtu anakulazimisha.
Yeah. Mimi najibu kulingana na Biblia na nyinyi mnanipeleka kulingana na Qur'an.
Angalia, sina shida.
Sasa kila mtu atetee pande na aende vile anaenda.
Sina shida. Sina shida.
Yeah.
Saa hii Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi?
Ako kila mahali. Ako kila mahali.
Kuna andiko yoyote inasema Yesu ako kila mahali? Nitolee saa hii kwa Biblia.
Iko lakini sijashika. Unajua nyinyi mmejipanga. Mimi sijajipanga.
Si umetoka kule uka
Ningekuwa nimejipanga ningekuja na Biblia.
Mimi niko na moja. Unasemaje tuende mbinguni tuone kama yuko huko?
Mbinguni huwezi enda saa hii.
Mimi nitakupeleka tuende. Unasemaje nikupeleke?
Mbinguni Yesu ako kila mahali. Hata hapa ukimuita Yesu ataonekana.
Lakini utanipatia hiyo andiko. Hiyo andiko utanipatia.
Unipatie siku nyingine utarudi hapa nitajipanga nikuje na hiyo maandiko.
Kesho nitarudi ukuje nayo. 7:55 Matendo ya Mitume tuulize mbinguni.
Jifunge mshipi, tunaruka. Tunaenda mbinguni.
Wapi? Mbinguni hatuendi hivyo.
Tunaenda kwa maandiko.
Ni sawa muelewa Mugaka, ni sawa.
Anasema Mogaka, mimi najua mambo yake, namuona tu.
7:155.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ala, kumbe Yesu, Roho Mtakatifu anaonyeshana Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa muumba.
So kuna muumba na kuna ye.
Yesu alivaa, Mungu alivaa mwili wa mwanadamu ili akuja aokoe mwanadamu.
Ngoja kwanza hapo sasa kwa mwili.
Ngoja hata mimi nieleze. Unajua nyinyi mnataka kunieleze. Mnataka nyinyi mueleze. Mungu alivaa mwili ya mwanadamu ili akae na mwanadamu aweze kumuokoa. Na walipomuua waliua mwili, Yesu baadaye akafufuka na akarudi kule mbinguni mahali alikuwa.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Sasa alipovaa mwili ya binadamu, je, alitoa hii mwili ya binadamu ama alienda nayo?
Yeah. Alifuka nao kwa sababu alikuwa na hiyo uwezo.
Oh, so hii mwili aliyovaa ilikuwa ya binadamu gani?
Sio mwanadamu, wewe uko na mwili wako. Mimi niko na mwili wangu. Wewe ukikufa saa hii utazikwa peke yako. Mimi nikikufa nitazikwa peke yangu.
Ngoja kwanza, mimi nataka nijue.
Yeah.
Huyu Mungu aliyevaa mwili ili aokoe binadamu, akaja akauawa na wale binadamu waliompinga.
Yeah.
Huyu Mungu hakuwa na uwezo tu wa kusema nimesamea watu.
Sasa alisema hivyo msalabani.
Lazima akuje akufe, eh?
Sasa alisema msalabani.
Ilikuwa
Ndio nataka nijue. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kama aliuawa na hao Wayahudi wadogo, unaonaje sasa tuko na Russia iko na kombora nzuri sana. Akija si tunamaliza?
Hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu. Mpango ya Mungu sio mwanadamu.
Oh, so ngoja kwanza, nataka nimalizane na hiyo. So Yesu alikuja akaokoa dhambi za watu, si ndio?
Yeah, aliokoa dhambi za watu.
Yesu huyo.
Yeah, huyu Yesu.
So ameokoa dhambi yako.
Yeah.
So wewe hauna dhambi.
Mimi nakwambia ukimwamini hauna dhambi na mimi namwamini.
Wewe umemwamini wewe? Na sasa umekunywa hauna dhambi.
Eh?
Sasa umepitia mama
Hauna dhambi.
Mimi sijapitia mama Pima.
ulipitia
Mimi naamini Yesu. Na alinitoa huko.
Ndio nauliza.
Nilikuwa huko akanitoa.
So umenini? Tuulize Yesu 8:21 kama Yesu amekufia dhambi zako.
8:21 Matendo Yohana.
Yaani wewe ukae hapa na ndio unaona na wachungaji wanakuwa watu wazuri sana. Na bishop wanajua ndio wamekimbia kando. Wakimaliza kuchukua sadaka wanajua kabisa hapa ndio tunamaliza. Anasema bishop huyu sio mtu mwingine, anasema na kila Atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Hiyo ni wakati amemaliza kuchukua sadaka, lakini mwanzo anakuambia Yesu amebeba dhambi yako. Hiyo ni Wagalatia 6:5. Paulo alipokuja ndio alisema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, hakuna kubebewa. Wewe utakuwaje mtu mweusi hapa Kenya alafu Yesu akubebee dhambi?
Yaani kabla hajachukua sadaka anasema Yesu amebeba.
8:21. Kabla hajachukua ndio anakuambia hivyo. 8:21.
Hao ni mabishop wanasema sio Yesu. Sasa aseme ya
Ni huyu.
sijasema yeye.
8:21 kwa ajili
Haya, Yohana 8:21 inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mutanitafuta, mutanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Alikuwa anaongea na wakina nani?
Wayahudi, kwa sababu alitumwa kwa Wayahudi.
Mafarisayo walikataa kutii.
Ngoja.
Walikataa kutii wakapingana na yeye.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ya, akasema watamuona te. Hebu anza mbele, alikuwa
Hawatamuona tena.
Ngoja kaka, naona unakimbia sana.
anaambia wakina nani? Alikuwa anaambia nani?
Ngoja, naona unakimbia sana. Jo, kuna andiko yoyote Yesu ametumwa kwa watu weusi? Kwa Biblia?
Hakuna mambo, hakuna tofauti. Mungu, Yesu alikuja kwa kila mtu.
Kuna andiko yoyote, tulia. Kuna andiko yoyote katika Biblia Yesu ametumwa kwa watu wote? Ikipatikana mimi sihubiri hapa tena. Kwa nini? 13:23 Matendo ya Mitume. Wewe huwezi pinga.
13.
Na bishop yuko hapa.
Bishop yuko hapa.
Bishop yuko hapa.
Soma John
13:20. Tulia kaka. Ai, wewe si ndio tulikuwa na wewe hapa?
Hey, bado sijakuona bado.
Tena umevuka.
Hapo mimi hapo huwezi nini?
13:23 Matendo ya Mitume. Na nasikia kuna wanawake wanaongea sana, wangekuja hapa tunyoroshe, kwa sababu kwanza hizo pisi zimekatazwa. Ungekuja hapa tumalize. Haraka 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 haraka.
13. Bado unapiga kelele sana.
Mwache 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 mwache. Mwache, dosi yake ni moja tu nitamaliza. Kuja dada basi.
Malizia huyu kwanza.
11 tumalize hiyo. 23.
13:23 mambo ni ya Matendo inasema, katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyu.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi.
Asante. Andiko liko wazi. Na tulikuwa tunasema, unajua zamani nilikuwa Katoliki huko, tunasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So Mungu aliahidi Waisraeli atawaletea mwokozi ambao ni Yesu, na ikaandikwa. Sasa mimi nataka unitolee, Mungu aliahidi watu wote atawaletea mwokozi ambaye ni Yesu. Nitolee saa hii, sitahubiri hapa tena.
Sasa mimi nakuuliza swali.
Usiulize, jibu hiyo kwanza.
Sasa sisi ni Waisraeli ambao tumeokoka, sisi ni Waisraeli.
Wewe sio Mwisraeli.
John 14.
Kwanza kama kwanza wewe Oh.
Jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Sasa nitajibu nani?
Tulimalizana na wewe.
Sasa kama unajiamini wewe kuja nimalizane na wewe sasa.
Tunakuja
Angalia, nimemalizana na huyu. Nimemalizana na huyu. Nimeanza na huyu tena usaanza kuongea nitadili na nani?
Lakini hiyo andiko si nilikuwa nasema hiyo andiko.
Alafu tulia. Si kama unayo nimalizane nayo mara moja.
sawa, endeleeni.
Nataka nimalizane na huyu.
Yeah.
Nimeuliza tu swali, kuna maandiko yoyote Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili ya watu wote?
Yeah.
Iko wapi ili tupinge hii ya Mungu?
Hiyo wamesema Yohana 3:16.
3:16 soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Yeah. Sasa
Kuna mahali Yesu, kuna mahali ngoja. Kidogo kaka.
Hivi ndio mnakuanga kanisani.
Ngoja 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 ngoja.
tunaenda
Ali.
polepole.
Ngoja. Watu mimi najua tactics yao ya jioni ali usintafia.
Tuendelee. Tuendelee na swali.
Uwanga wanafanya hivi, mmoja anakaa hapa, mwingine hapa, anarusha maneno ili watu wasifunguke akili.
Tuendelee na swali.
So usiconcentrate nao. Mimi najua hizi tactics. Kwa sababu gani? Tulia, tulia. Huyu nilikuwa na yeye hapa na nimesema na deal na mtu mmoja mmoja. You cannot talk with all people. Hiyo itakuwa ni mchezo ya watoto wadogo. You deal with one person, ukimalizana naye unaenda kwa person mwingine.
Tuendelee.
Watoto ndio wanaongeanga, huyu anaongea hapa, huyu anaongea hapa. We are doing a serious thing, mambo ya dini. Kama ni ya mchezo afadhali tufunge twende zetu. Lakini hiyo ingine ati huyu anaongea huko, huyu anaongea huko, tutatoka na nini?
Tuendelee sasa.
We need to talk na point hapa. Kwa nini? Sikia sasa. Mwingine anauliza Muhammad yuko wapi, wewe uko Yesu ako na dhambi. Sasa tutajibu gani? Tutamaliza gani?
Sisi tuendelee. Sisi tuendelee.
Which is which?
Sisi tuendelee.
Unaona? So wacha nimalizane na huyu ndio tuende kwa nini?
Yeah. Yeah.
Uliza swali yako. Na kama kuna mtu ana nini, hebu nini? Malizia na swali moja yake. Na huyu ni bishop kwanza. Tuko na mtu bishop, mtu amemwagiliwa mafuta bana.
Ndio huyu bishop, huyu mtu amemwagiliwa mafuta. Allah. Alafu mnaongea huyu ni bishop, amesema ni bishop. Allah. Ah, bishop, swali moja tuende. Uko na swali moja bishop? Ah, wanajua watu wengi wanasema wewe sio bishop, afadhali ungeuliza tu swali moja tufunge na hiyo. Na wajue wewe ni bishop. Na wanaleta mchezo uwalaani na uwapatie dhambi ya mwaka moja. Huyu ni bishop. Aya, sawa. Aya, huyu ako na swali ya mwisho. Aya, karibia basi.
Maliza yako.
Wacha tusikie ya huyu ya mwisho moja.
Sijamaliza, unajua?
Unajua time nayo inakimbia.
Unajua mlikuwa na
Na naona sawa. Sawa, nakuja kwako. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Nisikie ya huyu moja.
swali. Tumalize hiyo mimi naenda. Tumalize hiyo mimi naenda.
Aya, wacha tusikie hiyo moja ya usiende mbali.
Ya. Nyinyi mlikuwa mmeuliza kuna basi ama kuna maandiko inasema Yesu alikuja kwa ulimwengu ama kwa watu wote, na tukajibu hivyo.
Na nini?
Ukajibu na gani?
Na Yohana 3:16.
3:16 haijatoa jina Yesu.
Yeah. Yeah.
Imesema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuna mahali imesema Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote. 13:23 Matendo ya Mitume imesema ahadi ya Mungu alitoa kwa Waisraeli atawatumia mwokozi ambao ni Yesu. Ukisoma Matendo ya Mitume 5:31 inasema mtu huyo amekuja ili awe mwokozi kwa Waisraeli. Ukisoma 10:5 Yesu anawakataza wanafunzi wake wasiende kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni mimi na wewe. 10:5 kitabu cha Mathayo, tumalizie na hiyo.
Mathayo 15
Tusikae sana. Unajua hauwezi kudandia mtu ambao sio wako.
Hiyo mwana mnasema amekuja kuokoa ulimwengu ni nani?
hatujasema mwana
Hajatajwa, ni wewe umetoa kwa nini?
Hiyo Yohana mmesoma.
10:5, 10:5.
15 inasema hao thina ashara.
Hao 12.
Angalia Biblia usicheke, ni andiko.
Hao 12.
Hao thina ashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Unasikia anawaambia katika njia ya mataifa msiende. In the Gentile way msiende. Na sisi ndio tulikuwa tunajulikana kama Gentile way.
Katika
Alafu wacha nikufichulie siri. Wewe hauwezi kuwa hapa Kenya unarepu mtoto unasema Yesu anabeba dhambi. Wewe uko hapa unapiga mtu ngeta unasema Yesu amebeba dhambi. My friend, wewe utaulizwa kwa yale uliyoyachuma. Ni uache dhambi utubu. Hakuna mtu anakubebea dhambi. Ni wewe uache zile dhambi unazofanya, utubu kwa Mungu, Mungu akusamehe. Lakini ingelikuwa kama kuna mtu alibeba dhambi, hii jela ya Kenya tungefunga. Kwa sababu nikiua mtu naenda naambia jaji, jaji, mimi nimeamini Yesu na Yesu amenibebea hiyo dhambi. Kwa nini wewe jaji unifunge? Nikirepu mtoto naenda naambia your honor, Yesu alikufa msalabani Kalvari ili abebe dhambi zetu, na mimi ni mtenda dhambi na nimekiri kwa Yesu na amebeba dhambi zangu. Sasa na nimerepu huyu mtoto nisamehe kwa sababu Yesu amebeba dhambi. Lakini ukiambia jaji hivyo, na huyo jaji ni Mkristo, anakuongeza miaka ingine 30.
ya
Kwa sababu anajua dhambi yako lazima utalipia wewe mwenyewe. Hakuna kubebewa dhambi. Kama tungebebewa dhambi, hizi polisi yote ingefungwa. Kwa sababu polisi anafunga, anashika yule mtu anayefanya makosa. Kwa nini ashike wakati Yesu amebeba dhambi?
hapo ni sawa.
Ngoja kabla hujasema ni sawa hapo.
Hapo ni sawa. Hapo nakuja, hata mimi nakuja.
18:30 kitabu cha Ezekieli. Nimalize.
18 mambo ya Ezekieli
Ezekieli 30. Manake naona hii dhambi mnaibeba kama kitu rahisi sana. Yaani wewe ushike msichana hapa utoe 500, uende ukomboe lodging, upate raha wewe mwenyewe, alafu Yesu abebe dhambi.
Tunakuja.
Alafu ukipata ukimwi wewe unabeba ukimwi, lakini dhambi Yesu wewe nyinyi mnacheza sana. Ni uache dhambi.
Tunakuja.
18:30.
Tunakuja.
Muda nao inanikimbiza.
Tunakuja.
18:20 ama 18:30?
Ezekieli
19:20.
Ezekieli 18:20.
18:20 ndio nayo.
Ezekieli.
Nayo baba. Roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Roho itendayo dhambi. Unasikia roho ambayo inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Mwana.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mtoto hawezi kubebeshwa madhambi ya mwanawe.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba. Malizia.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Unasikia, mtu akiwa ni muovu, uovu unakuwa juu yake. Lakini si ati anabebewa na mwingine. Ingekuwa tunabebewa bana, koti za Kenya zingekuwa tumefunga. Kwa sababu ingekuwa mimi leo ningepiga mtu ngeta pale, alafu nikishikwa naambia watu bana, Yesu amebeba hii dhambi bana.
Ni sawa. Ni sawa.
Sasa kwa nini muniulize bana? Mimi naenda free.
Ni sawa. Sawa.
Lakini hebu patana na polisi, alafu uambie polisi ati wewe umepiga mtu ngeta, alafu uambie ule polisi Yesu amebeba dhambi, na ule polisi ni Mkristo, anakuwekelea kitu inaitwa kopa.
Kwa kichwa.
Utakula kopa ya kichwa.
Mumemaliza?
Kesho unachukuliwa huko.
Mumemaliza?
Hatujamaliza, dakika ndogo tu kaka.
Nitajibu. Nyinyi mmekuja, mimi sitajibu hiyo.
Unajibu gani na tujauliza swali?
Ya. Nyinyi mmenikangana.
Tukiuliza swali ndio utajibu.
Nyinyi mnasema Yesu alikuja kubeba dhambi zetu.
Yesu hajabeba dhambi za mtu.
Ngoja mimi nimalize, nyinyi mmehubiri. Wacha mimi niseme, nipe hii nafasi. Ya. Na Yesu alikuja ulimwengu kwa wale watamwamini waokolewe.
Andiko gani?
Kama wewe, ngoja tu tukimaliza tutatafuta andiko.
Andiko gani? Andiko gani? Hatusemangi mambo kama ya Shakahola. Hiyo ni Shakahola sasa.
Hapana, hapana.
Unajua hauwezi kusema kitu bila evidence. Ukienda hata kwa jaji anakuuliza, unasema fulani ni mwizi.
Ya.
Je, do you have any evidence? Proof with evidence.
Ngoja tumalize tuende kwa maandiko.
Sasa wewe unaniambia kwa kichwa, tunatangulia maandiko ndio unaeleza.
Ya.
Nitolee hiyo andiko kwanza.
Andiko.
Soma Tito 1:11.
Tito 1:11, 2:11.
2:11.
Tito 2:11.
Hiyo inasema Yesu amekuja abebe dhambi za watu wote.
Haya sawa. Tito. Hey. Abebe dhambi za mtu.
Tito 2:11. Tito ni kitabu kadogo sana.
Ndio naenda. Najua naenda kwa Timotheo alafu Tito si ndio?
Niangalilie hapo. Alafu kuna dada hapa naona ana swali moja huyu dada.
Ngapi?
Tito 2:11.
2. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Endelea.
Muendelee mpaka mahali anataka.
Imefunuliwa nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa. Mpaka
Mpaka ngapi? Kwanza hii iko vizuri. Hii inasema, waja usiongeze mambo ya Yesu.
Mimi ndio nimesema wasome, sasa ndio mimi naijua.
Oh, haya.
Mimi ndio naijua. Sio wewe.
Haya, nimenyamaza.
Ya.
Haya.
Yeye inasema baada ya Yesu kuokoa kutoka.
Wewe usidanganye, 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 usidanganye.
Ngoja. Kwa nini ya.
Rudia hiyo andiko kama imetaja Yesu.
Ya.
Unajua hii ni mambo ya kanisa. Hebu rudia hiyo andiko.
Ya.
Hakuna mahali Sikiza, maana neema ya Mungu,
maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote
neema ya Mungu ndio inaokoa wanadamu wote. Inawaokoa kwa njia gani?
Ya.
imefunuliwa, naye atufundisha
Hiyo neema ya Mungu inatufundisha muache ubaya.
kukataa ubaya.
Sio mambo ya Yesu akubebeza. Tulia, tunaenda tu pole pole ili aweke Yesu. Hiyo neema ya Mungu inasema tuache ubaya, na ndio nimehubiri hapa tuache ubaya.
Ruti 1:14, Ruti Yohana 1:14.
Malizia chini, ngoja
Ruti Yohana 14.
Hii haisemi
tutarudi hata hiyo 14.
Ndio ujue neema.
Tutarudi.
Neema ni nani mwenye ako na neema?
Sasa angalia sasa. Tulia kaka.
Naam baba, maghrib
Magharibi imefika, tulia, tulia, hata sina shida.
saa moja
Kaka, ulikuwa unataka kufundisha. Kwa nini unaficha hii andiko ya Biblia isieleweke?
Sitaficha.
Hii andiko iko wazi, inasema neema ya Mungu inatufundisha tuache maovu.
Ya. Ya.
Na ndio nimekuja hapa nikaambia watu hakuna mtu anakubebea dhambi, ni wewe uache maovu, kwa sababu ukiendelea na maovu, kama ni kuzini utapata ukimwi na utapata dhambi. So ni uache hiyo maovu ili usipate ukimwi na usipate dhambi. Na ndio Biblia imeniunga mkono ikasema neema ya Mungu inahubiria watu ya kwamba waache maovu, sio wabebewe dhambi na mtu fulani. Yaani wewe uende uzini ubebewe na mtu fulani.
Huyo neema ni nani?
Neema ya Mungu si imesema?
Ruti 1:14 Yohana.
Yohana.
Ujue neema ni nani?
twende bana, tukutane kesho jamani,
Ujue neema ni nani?
Haya.
time inaisha.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kuna huyu kaka naye ameomba sana, sijui alikuwa anataka nini, swali moja nadhani. Uliza, ulikuwa umeuliza pia.
Ni ile yenye uliniambia nitafute.
Ule ilikuwa ni gani ulikuwa unatafuta?
Ile ya SDA.
Oh, ya Sabato. Awacha tupate tu hiyo moja. Huyu naye anasema watu wa kwenda Jumapili kwanza amko. Huyu ni wa Sabato.
Hamko duniani.
Pole lakini we mtu wa Jumapili eh?
Haya, ngapi ngapi?
Lakini mmekubali.
Pole mtu wa Jumapili pole, lakini inasemekana wewe upati kitu. Huyu sasa ni wa Jumamosi. Haya, wapi Biblia inasema watu waende Jumamosi wasiende Jumapili?
Luka 6
Watu wa Jumapili sikizeni hapa eh? Sio mimi nasema, ni mtu wa Jumamosi sasa.
Ikawa siku ya Sabato mmoja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyaala.
Ikawa siku ya Sabato. Ni ngapi? Twende.
Hapa watu wanakula masuke.
Ama ni gani?
Ndio hiyo.
Gani? Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Wapi inasema Sabato ni Jumamosi? Wapi? Hebu soma.
Si ndio hiyo?
Hebu rudia usome.
Ikawa siku ya Sabato.
Ikawa siku ya Sabato. Hajasema ikawa siku ya Jumamosi ya Sabato. Wapi inasema Sabato ni Jumamosi? Kwa sababu wewe unasema watu wa Jumapili wamepotea. Tulieni kwanza, huu ni msabato. Nadili na msabato. Ama research hujafanya vizuri. Hebu enda ufanye usiku pole pole, usiwe na wasiwasi.
Enda ufanye research vizuri.
Wewe ukipata Jumamosi, wasiabudu Jumapili, njoo nayo kesho. Sawa?
Na usiwe na wasiwasi. Hata unaona anafanya research pia ni msabato huyu.
Huyu haya si huyu.
Fanya hiyo research. Watu wa Jumapili poleni, lakini
Na nyinyi muende mfanye research ya Jumapili.
ya Jumapili mfanye. Tupataneni hapo kesho mapema. Ya Ijumaa. Wapi ya Ijumaa?
Hey!
62:9 Qur'ani.
Wewe unafikiri tunatafuta tuko hapa.
Yetu hainanga kutafutwa 62:9 Qur'ani.
62:9 inasema,
Anauliza ya Ijumaa. Nakuja hiyo Enyi mlioamini.
enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Unasikia imetaja siku ya Ijumaa. Sio story nyingine, siku ya Ijumaa imetajwa. Hiyo tu.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Tulia, hiyo tumemaliza. We yako umepata ama tuende? Manake imefika time ya kusali.
Lete ya Jumapili Jumamosi.
Fanya hivi ndio usiwe na wasiwasi, enda uongee na mchungaji akuandikie kwa karatasi vizuri. Kesho njoo nayo. Niko hapa saa 10 insha Allah, Mungu akijalia, niko hapa saa 10.
Kesho
Uandikiwe kwa karatasi, watu waabudu, Wakristo waabudu Jumamosi, wasiabudu Jumapili. Njoo nayo kesho hapa hiyo. Sawa eh?
na wa Jumapili walete Jumapili.
Asante sana Msabato.